Bila shaka haujambo bwana SNS popote pale ulipo, karibu tena kwenye GPS. Mi naitwa Frederick Bundala, nipo na jopo langu kama kawaida. Wenzangu hapa ni DJ Sma, Henry Manuka pamoja na Ali Masubi. Henry, karibu tena bwana.
Nashukuru sana Sky.
Za kupotea.
Ah, bwana nimepotea hiyo wiki moja, lakini ni kama mwaka mzima hivi, lakini niko sawa.
Yeah.
Nilikuwa na safari nikashindwa ku make it in time kurudi Dar es Salaam, kwa hiyo nikakosa tena.
Okay.
Yeah.
Yeah. Karibu tena, mambo yanakwenda vizuri.
Ah, nashukuru.
Nikukumbushe kwamba SnS Premium application yetu ipo hewani, mengi yanaendelea kule. Ulisikiliza The Feed podcast yetu ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa na vitu vingi vizuri ndani. Je, ulisikia mixing za DJ Sma na vitu vingine? Niambie kwenye sehemu ya comment. Lakini kama bado hujaisikiliza, pakua application ya SnS Premium kwenye Google Play Store pamoja na App Store. Hii podcast pamoja na podcast zingine ziko mbili so far, zenyewe haina haja ya kulipia kwa mwezi, subscription free, yenyewe ni bure. Kwa hiyo utaiona tu pale na haina kufuli, kwa hiyo utasikiliza na utaburudika vizuri kabisa. Na muhimu zaidi uwe nayo application hii, na kusign in ni rahisi mno, ama kulogin ni kupitia email yako, either Gmail ama ya Apple. Easy kabisa na unaanza kuenjoy. So GPS kama kawaida ni show ambayo tunaangalia mambo ambayo yanatokea duniani, na wakati mwingine kuna wengine yanatokea yanahusisha Tanzania pamoja na kimataifa. Sasa hii tunaanza nao hii hapa leo inahusiana na hivyo. Sasa siku kadhaa zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa onyo kali kwa wanaharakati wa kigeni hasa kutoka nchi jirani ya Kenya dhidi ya kuingilia mambo ya Tanzania, huku mvutano ukiongezeka kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Kauli yake inakuja baada ya kurudishwa nyumbani kwa wanaharakati mashuhuri wa haki za binadamu wa Kenya na Uganda waliotaka kushiriki katika kesi ya Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chadema anayeshtakiwa kwa uhaini. Jumatatu, Lissu alifika katika mahakama ya hakimu iliyokuwa na ulinzi mkali huko Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam, akishtakiwa kwa uhaini na kuchapisha habari za uongo mtandaoni. Mashtaka hayo yametokana na kukamatwa kwake Aprili 9 baada ya kutoa wito wa kugomea uchaguzi ujao kwa kauli mbiu ya hakuna marekebisho, hakuna uchaguzi, akidai mabadiliko makubwa ya uchaguzi ili kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki. Serikali inakana madai kwamba sheria za sasa zinazuia michakato ya kidemokrasia. Ikiwa atapatikana na hatia, Lissu anaweza kukabiliwa na hivi hukumu ya uhaini nini?
Adhabu yake ni kifo.
Kifo. Okay, sawa. Mamia ya wafuasi wa Lissu walikusanyika nje ya mahakama bila kuogopa uwepo mkubwa wa polisi. Akipandisha ngumi yake kwa ishara ya jeuri, Lissu aliwahakikishia akisema, mtakuwa sawa, msiogope. Timu yake ya wanasheria ilipinga kusikilizwa kwa kesi kwa njia ya mtandao ikitaja haja ya uwazi, na kesi ikaahirishwa hadi Juni 2 ili kuruhusu waendesha mashtaka wakati zaidi wa uchunguzi. Muungano wa watetezi wa haki za binadamu wa Tanzania THRDC na Amnesty International wamelaani kukamatwa na kuzuiliwa na madai ya kuteswa kwa mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi na wakili wa Uganda Agatha Atuhaire. Walikamatwa Mei 19 katika hoteli ya Serena huko hapa Dar es Salaam na waliwekwa kizuizini bila mawasiliano, na inasemekana walipigwa na kuteswa kabla ya kurudishwa nyumbani Mei 22 na 23. Sasa mkurugenzi wa Amnesty International wa kanda ya Afrika Mashariki na Kusini, Tigere Chagutah, alitoa wito wa uchunguzi wa haraka akisema mateso yao yanaangazia hatari zinazowakabili watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania. Watu wengine mashuhuri ikiwa ni pamoja na waziri wa zamani wa haki wa Kenya Martha Karua, jaji mkuu wa zamani Willy Mutunga na wanaharakati Gloria Kimani, Lynn Ngugi, Hussein Ali na Hanifa Adan pia walizuiliwa au kurudishwa nyumbani walipowasili kushuhudia kesi ya Lissu. Karua ambaye ni mkosoaji wa sauti kwa demokrasia katika Afrika Mashariki alielezea masaa ya uchunguzi usio na sababu kabla ya kurudishwa nyumbani. Hata hivyo, Mutunga alikuwepo mahakamani na alionyesha matumaini ya mchakato wa kisheria wa haki na wa haraka. Rais Samia akizungumza katika uzinduzi wa sera mpya ya mambo ya nje ya Tanzania huku Dar es Salaam Jumatatu, alisisitiza kujitolea kwake kwa uthabiti wa kitaifa. Hatutawapa nafasi yeyote waje kutuharibu, alisema, akiwashutumu wanaharakati wa kigeni kwa kueneza nidhamu na kuhatarisha amani ya Tanzania. Alitetea vitendo vyake Akisema ninalinda nchi yangu ambayo ndio jukumu la msingi nililopewa. Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekabiliwa na changamoto zaidi baada ya kunyimwa haki ya kushiriki katika uchaguzi wa Oktoba baada ya kukataa kusaini kanuni za maadili za tume ya uchaguzi ambayo wanaona kama chombo cha kukandamiza upinzani. Amnesty International imetoa wito kwa Tanzania kuheshimu uhuru wa kujieleza na kukusanyika, ikihimiza serikali kutambua jukumu muhimu la watetezi wa haki za binadamu huku taifa likikaribia kufanya uchaguzi. Sasa hiyo ndio stori kubwa ambayo imeconnect Tanzania pamoja na nchi zingine. Sasa raha yetu hapa ni kwamba tupo na mwanasheria msomi, wakili msomi, anasema sio mwanasheria tu, wakili msomi Bwana Henry ambaye leo atatusaidia sana kabla ya wenzangu kuweza kuchangia pia mambo mengine kuhusiana na kisheria, mambo yakoje? Je, sheria inasemaje za kimataifa Bwana Henry? Kwamba mtu anatoka katika nchi yake, kwa mfano kama mimi leo hii hapa naona kwamba kule Ivory Coast kule Bwana Alassane Ouattara kule hafai, mi naenda kupambana na wananchi wa Ivory Coast kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na ndicho ambacho kilitokea kwa wanaharakati wa Kenya, wamekuja hapa Tanzania na nchi katika kufurahia sovereignty, haki yake ya utaifa na kujitegemea, ikasema nyinyi hamfai kuja hapa, mnakuja kutuharibia mambo yetu. Sheria inasemaje Bwana Henry?
Sky, kwanza kuna mambo ambayo ni moja kwa moja ni mambo ambayo tunayachukulia kuwa ni ya pamoja au ya kimataifa, kwa maana ya kwamba yanashughulikiwa kwenye level ya nchi na nchi au taifa na taifa, au ukanda, au wakati mwingine tunazungumzia kwenye level ya mataifa yote duniani, na kuna vyombo ambavyo vinashughulika na mwingiliano au vinashughulika na mahusiano baina ya nchi na nchi. Sasa pia kuna mazingira ambapo mtu kama mtu aidha ni raia wa nchi fulani anataka kuengage na nchi nyingine. Kuengage na nchi nyingine kwa namna gani? Yani ana shughuli zake yeye mwenyewe, yeye kama yeye, sio kwamba ametumwa na taifa lake. Na mara nyingi kuna mataifa yanaposhirikiana yenyewe kwa yenyewe yana channels zake hasa za kidiplomasia. Assuming mataifa hayo yana mahusiano ya kidiplomasia na yana balozi, kwa hiyo kuna utaratibu kati ya hizo nchi na nchi, jinsi ya kuwasiliana, jinsi ya kuandaa kama unataka kufanya engagement yoyote ile. Sasa pia kuna mazingira ambapo raia wa hizi nchi wenyewe, inawezekana nchi zina mafungamano kwenye level hiyo, lakini pia raia wanaweza wakaengage na mamlaka za nchi tofauti tofauti. Sasa mimi leo hii nikitaka kuengage na mamlaka ya nchi ya Burundi au nikitaka kwenda Kenya au Uganda, maana yake nikienda on my personal mission, yani mimi mwenyewe na mambo yangu binafsi mimi, maana yake nitatakiwa kuwajibika kwa mamlaka za ndani ya nchi yangu, kutegemeana sasa unatoka vipi. Kwa mfano kama unatoka kupitia airport, maana yake kabla hujatoka ndani ya nchi yako, wale wahusika hasa maafisa uhamiaji wa nchi yako watatakiwa kuapprove safari yako uweze kutoka, uwe cleared, uweze kupanda kwenye chombo ambacho kinatakiwa kitoke hapa, na hicho chombo na chenyewe lazima kiwe cleared ili kiweze kuwa kwenye eneo hili, na vile vile kiwe cleared kiweze kubeba kinawabeba kiweze kuwapeleka, na kinavyoingia kwenye ile nchi nyingine. Sasa maana yake ni kwamba sheria za nchi kule kilikotoka kile chombo na wale watu ni kama zinasizi. Yani the moment unatua airport au unapita kwenye anga, sio airport hata ufiki kwenye anga la nchi fulani, maana yake tayari mnakuwa, tunasema kisheria, mnakuwa subjected au mnakuwa sasa mnawajibika kufuata taratibu na sheria na kanuni na miongozo ya ile nchi sasa ambayo ndio inahodhi lile anga na inahodhi pale ambapo mnakwenda kutua, for the case ya airport. Kwa ukifika pale, maana yake utakapoingia airport hutakutana na maafisa uhamiaji wa nchi yako. Maafisa uhamiaji wa nchi yako ulishaachana nao airport ya kwenu. Kwa utakapofika pale, maanake utakutana na maafisa uhamiaji au maafisa wa vyombo vya usalama, kwa sababu airport zina mamlaka zote, kuna polisi, kuna vyombo vyote vya ulinzi vinakuwepo kwenye mazingira hayo. Kwa maanake wewe on your personal, yani wewe kama mtu binafsi utaanza kuengage na mamlaka za ile nchi. Sasa hiyo ni kitu chako wewe binafsi na wale watu. Na kwa nini tuna engage nao? Maanake ingekuwa pengine katika mazingira mengine Maanake mtu angeingia tu angefika na kuendelea na mambo yake. Lakini point ya kwanza ni lazima upite uwe uthibitishwe au uwe approved au uruhusiwe sasa rasmi kwamba tumekugongea passport yako, sasa ingia. Sasa kitakachotokea pale baina ya wewe kwenye masuala yako binafsi na zile mamlaka si kitu ambacho kinaweza kikaingiliwa kwa haraka na mtu mwingine yoyote, kwa maana ya kwamba of course hii nchi inawajibika kuhakikisha usalama wa mtu yoyote ambaye yuko kwenye mazingira yale, kwa maana anayeingia, lakini inaruhusiwa au ni haki yao pia kwa mujibu wa sheria za kimataifa aidha kukubali kumruhusu mtu au kuto kumruhusu. Na ni incident nyingi sana tunaweza tukazizungumza, nyingi ambazo umewahi kushuhudia watu wanakataliwa entry kwenye nchi fulani, na zile nchi japokuwa wakati mwingine huwa inaonekana si swala la kistaarabu, si swala la kiungwana, lakini si kosa la kisheria. Yani hamna sehemu mtu anaweza kwenda kushtaki kwamba mimi nimekwenda Marekani, Marekani imekataa nisiingie kwenye nchi yao. No matter utakaa airport masaa 10, 10 na ngapi mpaka ukaja ukapata labda usafiri wa kurudi uliko kuwa unakwenda, utakachoishia ni kulalamika zaidi na pengine kusema si swala la kiungwana na kistaarabu, lakini kusema utaishtaki mamlaka ya ile nchi kwa kukuzuia wewe kuingia kwenye maeneo kwenye nchi yao itakuwa ngumu. Na wakati mwingine hivi vyombo vya nchi hizi haviwajibiki kueleza kila kitu, yani kutoa sababu. Yani wao wanaweza wakakwambia tu kwamba sisi tumekukatalia usiingie. Si lazima wakupe credible reason kwamba mnanikatalia kwa sababu gani. Lakini mtu ambaye anaweza akacomplain, kwa mfano awe ni raia wa Tanzania, anataka kuingia Tanzania, alafu anazuiwa na mamlaka za Tanzania. Kwa hiyo yule anaweza akalalamika kwa sababu ni raia wa ile nchi. Kwa hiyo haki na sheria za ile nchi zote zinamlinda. Kwa hiyo huyu ni rahisi kuweza kupigania hiyo haki yake. Lakini kinyume na hapo, as much as inaweza likawa si jambo la kiungwana wakati mwingine, na wakati mwingine likasababisha tunasema emotional agony, yani ile hali fulani ya mfadhaiko wa kisaikolojia kwa muhusika, lakini ni ngumu kuchukulia hatua mamlaka za kiusalama au za uhamiaji za nchi husika kwa sababu tu zimekataa mtu fulani asiingie. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wanaweza wakakumbuka wakati fulani Sky mwaka 2018 Kenya, kuna mwanasheria mmoja anaitwa Miguna Miguna.
Yeah.
Bwana Miguna Miguna, inaonekana kwa sababu hizi ni taarifa tunaziona kwenye vyombo vya habari, inasemekana yeye aliukana uraia wa Kenya na ana uraia wa Canada, lakini bwana Miguna Miguna alihusika kwenye kumwapisha Raila Odinga kama rais wa watu baada ya ule uchaguzi wa kwanza ambao ulileta controversy. Nafikiri kuna uchaguzi ulileta controversy Kenya miaka elfu mbili na ilikuwa elfu mbili na sikumbuki elfu mbili na ngapi, lakini kuna uchaguzi ulileta controversy, yeye akamwapisha. Wakati uapisho wa Rais Uhuru Kenyatta ukiendelea na Raila aliapishwa, na aliyemwapisha ni huyu Miguna Miguna. Sasa Miguna Miguna baada ya ile situation kutokea na ile sintofahamu, mamlaka za Kenya, kwa sababu yeye ni wakili na ni afisa viapo, sisi kisheria tunaweza tukamwapisha mtu. Kwa hiyo alitumia hiyo kwamba mimi kama wakili na uwezo wa mtu kumwapisha, na akala kiapo kwa msingi huo. Kwa hiyo serikali ya Kenya iliona lile swala halikuwa sawa na alifanya kinyume. Kwa hiyo alichokifanya, wakasema kwamba yeye sio raia wa Kenya. Kwa hiyo maana yake sheria na mamlaka za Kenya hazimuhusu yeye kwa namna yote ile. Kwa hiyo wakamdeport kwa nguvu airport pale, na baadaye alikuja kusema yeye sasa, whether it's true or not hatujui, ila alisema alilazimishwa kuingia kwenye ndege ya Dubai na akapelekwa Dubai kwa nguvu na alikataliwa. Kuna kipindi alikuwa anajaribu kutaka kuingia pale airport, ilishindikana kabisa, walimzuia, hakuingia huyu Miguna Miguna. Sasa nasema hivyo kwa sababu ni incident pia ambayo ili capture vyombo vya habari, lakini ni situation ambazo zinaonyesha namna ambavyo mamlaka za nchi kwenye sheria za uhamiaji na usalama jinsi ambavyo zina nguvu ya kufanya maamuzi hasa kwenye entry. Nani, kwa sababu kama ni raia wa Tanzania umefanya kosa, hawahitaji kukuzuia kuingia airport, watakukamata, utapelekwa kwenye mahakama za Tanzania kwa sababu sheria za Tanzania zinakuhusu moja kwa moja. Na kama ni raia wa nje, labda ufanye kosa ambalo lina waranti kabisa kwamba hili ni kosa la jinai, ndio. Lakini katika mazingira mengine wanaweza wakaamua Kukuzuia wewe kuweza kuingia. Pia tumeshuhudia situations kadhaa kadhaa ambapo baadhi ya mabalozi, yani nchi zikishaingia kwenye tension, hata mabalozi wao wanapewa masaa 24 waondoke. Hiyo imetokea kwenye nchi nyingi sana.
Hizo South Africa, Marekani.
South Africa na Marekani pia wamefanyana kitu kama hicho juzi kutokana na huo mgogoro. Kwa hiyo ukishaambiwa tena yani haijalishi uko katika hali gani, unaambiwa tu bwana, wewe unatakiwa uondoke.
Tena ni balozi ambaye amekuja.
Ni balozi, mtu ambaye ana kitu tunaita diplomatic immunity, ana zile kinga za kibalozi za kidiplomasia, lakini still nchi ina haki na mamlaka ya muda wowote kumwambia balozi aondoke. Sasa kama balozi anaweza kuambiwa hivyo, je, raia wa kawaida ambaye unataka kuingia kwenye vitu vyako binafsi itashindikana hawa watu kukuzuia au kukurejesha kwenu? Ni kitu ambacho kipo. Sasa sababu za kufanywa hivyo au mazingira yanaweza yakaleta argument kwamba mazingira yale pengine hayakuwa na ustaarabu. Sasa hiyo ni issue. Kutokuwa na ustaarabu haina maana kwamba ni kinyume na sheria. Yani maana yake ni kwamba zile mamlaka zenyewe nyinyi mnaweza mkalalamika kwamba wametuondoa, hawakujali utu wetu, hawakujali mahitaji yetu ya kibinadamu, lakini na wao watasema kwamba kisheria hakuna kosa tulilofanya. Sisi tuna haki ya either ku reject, kukubali au kukataa entry yenu. Sisi tumekataa.
Yaani kwa ufupi unachokisema ni kwamba kila nchi ina uhuru wa kukubali au kukataa mtu ambaye sio wa nchi hiyo kuingia.
Exactly.
Mwisho wa straight
Na kama kuna mtu tumesafiri safiri baadhi, nafikiri wale wanaosafiri wanaelewa, ukifika airport, kuwa mkweli, ukifika airport wewe mwenyewe kichwani kwako unavyokuwa unataka ku check in pale au kucheck yani, kwa maana unataka kuingia pale kwenye nchi ile husika, unapokuwa kwenye ule mstari, kichwani mwako unajua kabisa hawa watu wanaweza wakanikubalia entry au wakanikatalia.
kabisa. Hiyo mimi binafsi kwenye safari yangu nimeziona.
Na mi nakumbuka mara ya kwanza nimeenda Dubai, nilikutana na situation, wenzangu wamekuwa cleared, mimi nikashangaa tu naonyeshwa, naambiwa nenda dirisha lile kule. Sasa mbona nilikuwa na wenzangu hawa alafu wote tumetoka sehemu moja, umenielewa? Mimi mbona naambiwa niende kule? Nikagundua hapa tayari watu wapo kwenye mamlaka zao. Nikaenda, wenzangu wakatoka kabisa, mi nikakaa kwenye benchi, nimekaa sana mpaka nimekuja kuitwa sasa na yule officer, imeshapita pale kama nusu saa hivi. Ehe, nusu saa, na wenzangu wamenisubiri sana mpaka, kwa sababu tulikuwa tunakwenda sehemu moja. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaenda, it seems walinifananisha na Mnigeria mmoja. Kuna Mnigeria walinifananisha naye. Sasa mimi sijui kipindi hicho nafikiri walikuwa wameweka ban ile ya kuwazuia baadhi ya raia wa nchi kadhaa za Afrika kuingia Dubai. Kwa hiyo point yangu ni, lakini okay, ilikuwa ni inconvenience kwa sababu mtu amekufananisha na mtu ambaye wewe sio. Mwisho wa siku anakuachia, okay, uko cleared, nenda sasa. As much as imekuweka pale, imekuletea frustration fulani, lakini ni nchi yao na wana sheria zao na wana haki na wangeweza hata kuni reject. Yani wasingeniambia, yule aliniambia tu kwa sababu alipogundua kwamba sio, akaamua tu kusema ili kwamba tulikuwa tumeconfuse kitu fulani, lakini don't worry, you can still go, we are very sorry, we apologize. Lakini mimi nikasema nashukuru hata wamefanyaje, kwa sababu worst come to worst wangeweza kusema usiingie. Hayo ya kwamba wao wamekufananisha, wamekosea, hayo wao hawataki kujua. Anachojua labda huyu mtu anafanana na mhalifu ambaye labda aliwahi kutokea kwenye mazingira yale, na vitu au majina na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi Sky, tukija kwenye muktadha wa sheria za kimataifa, hakuna sheria yoyote ya kimataifa ambayo inashurutisha nchi fulani kuadmit mtu fulani aingie kwenye nchi yake, nchi hasa raia wa nchi nyingine. Haipo, haipo kabisa sheria ya nchi hiyo. Na kwenye mazingira hayo hapo sasa tunaweza tukawa tunachanganya kwamba sisi kwa mfano tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni sahihi, kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana kati ya raia wa hizi nchi mbalimbali, lakini haina maana mwingiliano huu na urafiki huu umeondoa nguvu ya vyombo vya ndani kwenye hizi nchi. Kwa hiyo hizi nchi bado zina nguvu zake, na kwenye masuala yanayohusu usalama, yanayohusu maamuzi ya mwisho ya entry, bado mamlaka za zile nchi zina nguvu. Sasa hawa wengine ambao it is alleged, of course nimependa BBC wamesema it is alleged, Wanasema kwamba inadaiwa kwamba wameteswa na kufanyiwa vitendo mbalimbali.
Inadaiwa.
Hilo, if the allegations, kama hizo shutuma ni kweli, si sawa. Hizo sio sawa, kwa sababu hakuna sheria au sehemu popote ambapo mtu anaruhusiwa kufanyiwa vitendo kama hivyo.
Sawa.
Lakini bado ni allegations, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yamejificha nyuma ya pazia na ambayo hayana taarifa rasmi kabisa. Yani taarifa zile rasmi kwamba either ni za kitabibu au za nini, ni mtu anazungumza, vyombo vya habari vinaripoti vya kule na huku, na kuna vyombo vingine unaona kabisa vinaripoti kwa mlengo fulani.
Bias.
Ehe, kwa hiyo kwenye muktadha huo tunashindwa. Sisi tunachoweza kukizungumzia ni kwamba swala la mtu kuingia kwenye nchi fulani au kuto kuingia ni mamlaka ya nchi husika kuamua, sio swala lako wewe. Yani wewe huwezi kung'ang'ania kuingia kwenye nchi ya watu. Wakikukatalia usiingie, basi as much as inaweza ikawa sio sawa, as much as inaweza ikawa sio busara, lakini na wao wana reserve ile haki yao ya wakati mwingine hata kuto kukwambia. Yani kwenye level ya usalama wanaruhusiwa hata kuto kukwambia Sky umekosa nini. Wao wanachoweza tu kukwambia, wanaweza tu kukwambia bwana, your entry kwenye nchi imekuwa denied. Basi. Kwa sababu gani? Unasema sorry, hatuwezi kuongea zaidi. Kwa hiyo unatakiwa ukubaliane na hiyo hali. It's painful, lakini huo ndio uhalisia na huo ndio ukweli wa mambo, na ndivyo ile dhana uliizungumza hapa, sovereignty of a state. Hii ni kanuni muhimu ya kimataifa kwenye sheria zinazo define a state. Unapotafsiri nchi na mamlaka yake, unatafsiri uhuru wa kujiamulia mambo yake yenyewe, kuendesha mambo yake yenyewe. Moja ya jambo ambalo ni sensitive kwenye nchi zote duniani ni swala la mipaka, yaani swala la uhamiaji, swala la movement ya watu kutoka kwenye nchi moja kuingia, kuvuka boda ya nchi nyingine ni swala sensitive kwa nchi zote duniani zote.
Tunaona anapopambana kule
Na mimi nataka niweke rekodi vizuri. Nimeona kuna chombo kimoja cha habari cha magharibi kimezungumza kwamba Amnesty International umeitaja, imesema kwamba imesema wako concerned na hiyo hali na wanataka investigation. Very good. Hizo ndo kauli kwamba kama kuna allegation hauwezi ukatoka na majibu. Kwa hiyo maana yake kwa nini ifanyike investigation? Investigation maana yake ni kwamba uhakika wa hizo taarifa kwa sasa haupo. Kwa hiyo maana yake watu wanatakiwa wafanye uchunguzi ili kujiridhisha. Ina maana uchunguzi za uhakika.
za uhaki.
So far ni taarifa ambazo za kusikika na watu kuongea juu juu, bado hatuna credible investigation na ambayo ni independent. Sio investigation yenye upande fulani. Maanake investigation inayoangalia pande zote bila kuwa biased. Kwa hiyo pia nimeona hiyo kauli imetolewa na State Department ya Marekani.
Na naomba nisome, ni balozi ulisema hivi. Marekani imesikitishwa sana na taarifa za kuteswa nchini Tanzania kwa wanaharakati wawili wa Afrika Mashariki, Agather Atuhaire kutoka Uganda na Mkenya Boniface Mwangi. Mwaka 2024 Atuhaire alitunukiwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani tuzo ya kimataifa ya wanawake jasiri. Tunatoa wito wa kufanyika uchunguzi wa haraka na wa kina wa tuhuma hizi za ukiukaji wa haki za binadamu. Tunatoa wito kwa nchi zote katika kanda hii kuwawajibisha wale wote wanaokiuka haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kufanya utesaji.
Great. Sasa mimi kama Pan-Africanist niko very interested na kuangalia namna nchi nyingine zinavyo react masuala yanayotokea kwenye nchi nyingine na namna ambavyo hizi nyingine hazireact kwa sababu zinaheshimu mipaka na mamlaka ya zile nchi. Sasa naomba niwapitishe wana GPS kwenye visa kadhaa ambavyo vinawahusisha hawa wenzetu ambao wao kila kukicha wamekuwa wakitoa maelekezo. Maelekezo sio tatizo, lakini pale ambapo unatoa maelekezo kwenye mazingira ambayo huna mandate, huna mamlaka ya kutoa maelekezo, hapo ndipo ambapo tunapishana. Lakini pia we mwenyewe una changamoto zako nyingi tu.
Na hatusemi.
Kwa sababu ni jambo ambalo tunaona umeshatumia sheria zako za ndani, sasa sisi tutasemaje? Kama ni sheria za kimataifa, wote tutazungumza kwenye level ya sheria za kimataifa, kwa sababu especially kama nchi imeziridhia tutazungumza, lakini mambo ya ndani ya nchi yako hatuwezi. Tuanze na Julian Assange. Watu tunamfahamu mwandishi mwanahabari maarufu sana duniani anaitwa Julian Assange, ambaye ni owner, ni co-owner wa mtandao wa WikiLeaks. Huyu bwana Assange katika shughuli zake za habari aliwahi kupublish kile alichokisema Ni war crimes zilizofanywa na vikosi vya wanajeshi wa Marekani wakishirikiana na Waingereza Iraq na Afghanistan kwa nyakati tofauti. Alionyesha ushahidi kabisa kwamba jamani, hawa ni watoto wanacheza, hawa ni huku juu, maanake ni video imechukuliwa na wao wenyewe, askari wakibishana, bwana, wale ni watoto wanacheza, hapana, hao sio watoto, ni magaidi au yani manake pamoja na kwamba ni watoto, ila kwa sababu wanawatuhumu wazazi wao au baba zao kuwa wanashiriki kwenye hizo mambo, kwa hiyo na wale watoto automatically ni collateral damage. Wale watoto waliuliwa na yule jamaa akawa anamlaumu mwenzie, umefanya nini, umefanya nini kwenye ile ndege? Nafikiri ehe, kwa hiyo wale walipua pale.
Walilipuliwa.
Julian Assange alionyesha kwamba hawa ni wauaji wa shirika, kwa hiyo akapublish. Tunajua kilichofuatia. Julian Assange alifungulia kesi ya unyanyasaji wa kingono Sweden. Baada ya hapo akakamatwa. Baada ya hapo akiwa Uingereza, Uingereza wanataka kumkamata kwa sababu Marekani wanasema amevunja sheria inaitwa Espionage Act, ametoa siri na nini za kiintelijensia. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa apelekwe Marekani ambako atashitakiwa na adhabu yake ni kifungo cha miaka 176 jela. Kwa hiyo Assange anakimbilia ubalozi wa Ecuador. Rais wa Ecuador by then yeye hakuunga mkono kile kitendo, akaona kwamba huyu mtu alikuwa ametoa tu habari ya kawaida. Askari wa Uingereza walikaa nje la geti la ubalozi wa Ecuador miaka 7. Yaani kila siku, siku 365, 366, miaka 7, Assange akitoka tu wanamkamata ili wamfanyie extradition kwenda Marekani.
Wanamsubiri.
Assange alilazimika mpaka kuna muda akasema ngozi yake imeathirika kwa sababu hawezi kupata mionzi ya jua. Baadaye Ecuador wanaamua kumpa uraia wa Ecuador Assange na kufanya mpango apelekwe Ecuador. Lakini atatokaje? Wale wameshasema akitoka nje ya hili geti sisi lazima tuzuie tumkamate. Mwaka 2019 anakuja rais mpya ambaye anataka kutengeneza mahusiano na Marekani na Uingereza, anamstrip off Assange, anamvua uraia wa Ecuador na anaruhusu Assange kuweza, kwa sababu alivyomtoa hiyo na immunity katoka, manake akakamatwa. Lakini Assange huyu amelazimika kukubaliana kuingia kwenye kitu kinaitwa plea bargaining na Marekani, ndio ameachiwa mwaka jana, sio? Julian Assange miaka 7. Sasa tunazungumza mamlaka za nchi. Ina maana Assange alijua akitoka nje ya ubalozi wa Ecuador, kwa sababu ubalozi kwa mujibu wa sheria za kimataifa ni foreign state in a domestic country. Yani kwa maana wewe uko Tanzania, lakini ubalozi ni kama nchi kabisa. Kama ni ubalozi wa nchi fulani, manake inahesabika ile mipaka yake ni nchi kabisa. Kwa hiyo hamwezi mkaingia mle. Kwa hiyo wao ndo maana walikaa nje. Ina maana akitoka nje, haijalishi hilo jambo unaliona halijakaa sawa kiasi gani, wana mamlaka ya kukukamata na watakukamata.
Na kuongezea hako tu, Julian Assange, taarifa zote ambazo ashazitoa walipeleka mahakamani, akashinda each and every case, yani kimahakama kabisa.
Yes, na kesi yake Sweden ilikosa ushahidi kwa sababu ile kesi kumbe ilitengenezwa ili atengenezwe mazingira ya kukamatwa. Kwa hiyo ile kesi Sweden mwenyewe wali drop kwa sababu walisema hamna ushahidi wowote kwenye hii kesi ambayo alisingiziwa kwamba amefanya ukatili wa nini. Tunakuja kwa Edward Snowden. Edward Snowden alivujisha taarifa za siri za shirika la NSA la Marekani. Zile taarifa zilikuwa zinaonyesha ni kwa namna gani shirika lile kwa kushirikiana na mashirika mengine ya kijasusi na yanaitwa the Five Eyes, Australia, Canada, Marekani, yanavyoshirikiana kufanya surveillance mbalimbali kwenye mitandao, kwenye simu, kwenye teknolojia dunia nzima, kitu ambacho wanasema sio sawa, inaingilia privacy za watu. Kwa hiyo Edward Snowden anakimbilia, anaomba likizo kwamba anaumwa, anakwenda Hong Kong, ana release zile taarifa kwa waandishi wa habari kadhaa wa Marekani, wanataka kumkamata, anakimbilia Moscow. Anafika Moscow, anaomba kuingia Moscow, anamzuia, anakaa Moscow siku 40 airport, kwa sababu Urusi hawataki kumadmit, na amekaa pale anaomba ukimbizi wa kisiasa kwenye nchi zaidi ya 27 zinamkatalia. Baada ya siku 40 Urusi wanakubali kumadmit. Anakaa, wakampa visa ya mwaka mmoja, wakamwangalia, baada ya muda wakampa na uraia. Mpaka sasa hivi ni raia wa Urusi tu, sio tena raia wa Marekani. Lakini alichokifanya Edward Snowden kwa mujibu wa sheria za Marekani, Wamarekani wao wanasema ni kosa kwa mujibu wa sheria zao, kwa sababu kavujisha siri nyingi za kiintelijensia za ile shirika kinyume na kiapo alichokula. Lakini huyu kwenye angekuwa sehemu nyingine ingeonekana ni mtu ambaye ameamua kuwa mwazi, ana exercise uhuru wa kujieleza na kutoa haki, kuangalia namna gani haki za binadamu wengine hazivunjwi.
Ni haki zake za
Huyu huyu angekuwa ni nchi nyingine.
Yeah.
Ila kwa huku anatafutwa mpaka kesho.
wengine anaitwa whistleblower, yeye sasa hivi anaitwa kama mhaini.
Whistleblower ni pale ambapo unatoa taarifa ambayo wao haiwadhuru, inawadhuru maadui zao, unawekewa na ulinzi. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto nyingine. Twende Guantanamo Bay. Guantanamo Bay ni gereza ambalo ni detention, maana gereza wanafungwa wafungwa ambao wamepitia mfumo halali wa kisheria. Hawa ni watu ambao wanatuhumiwa kwamba walihusika na mashambulizi ya Septemba 11 kule Marekani. Nafikiri wote tunakumbuka kile kisa. Guantanamo Bay sasa hivi tunavyozungumza hapa ni zaidi ya miaka 23 toka imefunguliwa na wale watu wamekamatwa. Na hadi tunavyozungumza sasa hivi inasemekana kuna zaidi ya wafungwa 30 ambao wanazuiwa kwenye hii detention au hiki kizuizi. Maana wengine wanasema ni gereza, lakini kiko huko Cuba, ambapo kiko kwenye kambi ya jeshi ya Marekani. Hawa watu hawajawahi kuja kupelekwa kwenye mahakama yoyote ile, kwa sababu kama mtu amefanya makosa, si sheria zipo, anatakiwa aende apitishwe, ndio tunasema due process au rule of law, apitishwe kwenye mfumo wa kisheria wa kimahakama. Si ana makosa, apewe haki zake kama mfungwa, apewe haki yake ya kujitetea.
Haki za binadamu
Mpaka ndo haki za binadamu hizo, the right to fair trial, tunasema haki ya kupitia kwenye shauri ambalo liko fair la kimahakama, ili mahakama ndo iamue kama wewe kweli ni mkosaji au sio mkosaji. Hawa watu hawajawahi kupelekwa kwenye mahakama yoyote mpaka leo hii. Hawa watu hawajawahi kupata hata haki ya kuonana na ndugu yao yoyote mpaka sasa hivi, toka ili gereza limefunguliwa miaka 23 iliyopita. Hawa watu hatuelewi. Of course Biden alikuwa kabla hajaondoka mwaka 2024, kuna wanaharakati kibao walikuwa wanawaambia walifunge lile gereza, kwa sababu kama hawa watu hamwafungulii kesi, hamwatrai popote, sasa wanakosa gani? Basi fungeni, halina maana, manake linavunja haki zao za kimsingi.
na allegedly walikuwa kuna mateso makali sana allegedly.
Of course wanapitia mateso makali makali kweli kweli. Kwa hiyo taarifa ziko hivyo, lakini mpaka leo hii kimya. Sasa narudia, hawa wanasema kwamba hakikisheni mnazingatia haki za watu, haki za binadamu, lakini tukirudi tunakutana na haya, mtu amekaa hata mahakamani hajapelekwa miaka zaidi ya 20 na kitu, yupo tu anatu. Maana hizo ni tuhuma. Nyinyi hamna mamlaka ya kumtuhumu mtu na kuthibitisha kwamba amefanya makosa. Yaani sheria na mfumo wa haki ulivyo haujawekwa hivyo. Kuna mahakama zipo na mahakama zinaweza kumtry mtu yoyote ambaye amehusika kufanya kosa. Kwa mfano Tanzania hii, kama kuna raia wa nchi yoyote atafanya kosa lolote ambalo lina dhuru maslahi ya nchi yetu au ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria zetu, hata kama ni raia wa nchi gani, anaweza kushtakiwa hapa na kufungwa. Hivyo hivyo kwa nchi nyingine zote. Sasa kwa nini hawajafungwa? Kwa nini hili jambo liko kimya na watakapo mpaka lini? Je, wako hai wako hai? Ni jambo ambalo mpaka sasa hivi halieleweki. Haya, turudi kwa kinachoendelea Marekani toka Rais Donald Trump amechukua mamlaka. Hasa na hizi sheria au na hii polisi yake ya immigration kwamba yeye hataki wahamiaji haramu. Mimi nina mifano michache nitaipitia. Wako watu wengi wamezuiwa mpaka sasa hivi kwenye mavyuo na wengine ni graduates ambao tayari kwa mujibu wa sheria za ile nchi walikuwa wamepewa wengine green card, kwa hiyo tayari wana haki zile kabisa za kiraia za pale. Kuna ya mamia, ni wengi sana wanafunzi wameweza kuzuiwa kwa sababu ya kupinga baadhi yao vita ya Gaza. Tunarudi wao wanasema ile ni the Fifth Amendment, haki ya kujieleza.
First Amendment,
First Amendment, I don't know. Kuna ibara yao ya katiba ambayo inalinda uhuru wa kujieleza. Kimsingi freedom of expression, uhuru wa kujieleza kwa nchi ya Marekani ni haki ambayo inashereheshwa kuliko haki nyingine yoyote.
freedom of expression.
Yaani Marekani ndio sehemu ambapo mtu akikuchafua ni kazi kumshinda. Yaani wewe uliochafuliwa Ndio una burden kubwa ya kuprove kwamba umechafuliwa kuliko yeye aliyokuchafua kuprove kwamba hakukuchafua. Tunasema ni pro defendant. Yani mfumo wa kesi za uchafuaji au kuchafuana za defamation ni pro defendant.
Ndio hiyo First Amendment.
Yes, First Amendment, yes.
Yeah. The Congress shall not make no law or respecting an establishment of religious, kwa ufupi ndio hiyo freedom of expression.
Yes. Ni haki ya, yani ibara ya kwanza kabisa.
Ndio ya kabisa.
First Amendment. Exactly. Tofauti na nchi nyingine, nilikuwa nazungumzia kuhusu hiyo haki ya mtu ukichafuliwa, burden inakuwa kali zaidi. Ukiwa Marekani, yani ndio maana kuna wasanii wanaimba mpaka nyimbo wanatukana kabisa marais. Zipo nyimbo kina Eminem wanaimba nyimbo za kumtukana Bush, nyimbo yenyewe inaitwa Tusi kabisa na ameirelease na hajakamatwa wala kushtakiwa, wakisema ni haki ya kujieleza. Sasa lakini hapa tunavyozungumza kuna wanafunzi kadhaa, kuna raia ambao wana mafungamano na nchi fulani fulani, kwa sababu sio wote ni wa Palestina. Hata kwa mfano kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Mohamed Halili. Huyu ni muhitimu wa chuo kikuu cha Columbia, shule ya masuala ya kimataifa, na alikamatwa Machi 8 mwaka huu, na alikamatwa na serikali ya Marekani, na serikali ya Marekani ilitoa amri ya yeye kuwa deported kwa kusema huyu ni Hamas sympathizer, kwamba ana tabia ya kuwahurumia hurumia Hamas, kwa hiyo anatakiwa afukuzwe. Kwa hiyo huyu ni hatari kwa usalama wa taifa la Marekani. Marekani hao. Huyu Mohamed Halili ni alikuwa na kikundi kwenye vyuo hivi, tulikuwa tunaona kipindi kile kwenye maseneti inatokea kwenye vikao mbalimbali, walikuwa na ambush hata mikutano ya marais Biden mara kadhaa, Secretary of State yule aliyepita Antonio Blinken, walikuwa wana ambush wakisema, yani wao wanapinga, na sio wao tu, kuna watu wengi duniani ambao wanaamini kinachoendelea Gaza sio sahihi.
Blink.
Kwa hiyo kila mtu ana express opposition yake, sio kwa kufanya fujo, ni kwa kuzungumza. Lakini hawa kwa sababu wameonekana ni pro-Palestinian, wanasema wamefanyaje? Wanafanyiwa wa kwenye mchakato wa kufanyiwa deportation kwa mujibu wa amri na maelekezo ya serikali ya Marekani. Yupo mtu mwingine anaitwa Badar Khan Suri. Huyu ni Mhindi, sio hata labda ni Arabian origin, ni Mhindi ambaye yeye anafanya utafiti kuhusu kitu kinaitwa peace building in the Middle East, kwa maana ujenzi wa amani Mashariki ya Kati. Huyu alikamatwa Virginia mwezi Machi mwaka 2000, huu mwaka 2025. Yeye pamoja na mambo mengine, inasemekana amemuoa mwanamke ambaye ni pro-Palestinian activist, ni mwanaharakati wa kupigania haki za Wapalestina hasa kwa kile kinachoendelea Gaza. Kwa hiyo na yeye amekamatwa, amewekwa detention, hawajapata hata haki ya kumuona mwanasheria au mtu yoyote, kwa sababu Marekani inasema hawa ni hatari kwa usalama wa taifa lao kutokana na vile wanavyoviamini na vile ambavyo wanavipigania na zile hizo movement zao za kupinga vita inaendelea kule. Watatu kwa leo, maana wako wengi, anaitwa Rumeysa Ozturk. Huyu ni Mturuki na ni mwanafunzi wa PhD chuo kinaitwa Tufts, Massachusetts huko Marekani. Huyu alikamatwa wakati akienda kufuturu wakati wa mwezi mtukufu. Mwezi inafikiri tumemaliza Ramadhani mwezi wa tatu wa nne.
Watatu.
Mwezi wa tatu. Sasa wakati anaenda kufuturu huyu alikamatwa. Alivyokamatwa, CNN wao wananukuliwa wakisema the arrest which was captured on surveillance video was described by Tufts President Sunil Kumar as disturbing. Kwamba jinsi walivyomkamata huyu dada, yani haikuwa vizuri, yani ilikuwa disturbing, ni kitu ambacho kinasumbua, hakikuwa cha kiungwana, hakikuwa cha kistaarabu. Ndivyo ambavyo walimkamata huyu dada anaitwa Rumeysa Ozturk. Na wanasema while in transit to Louisiana she suffered an asthma attack. According to an amended habeas corpus petition filed in court, Ozturk has also been charged or given has not been charged or given the opportunity to speak with a lawyer. Yani toka amekamatwa hajawahi kupewa haki kwanza ya kushtakiwa kwamba sasa si nimefanya kosa, si mahakama zipo, mshtakini basi. Hiyo haki hajapewa. Lakini mbili, huyu hajawahi hata kupewa haki ya kuweza kuwasiliana na mwanasheria. Kama tunaangaliaga movie huwa tunaona Marekani akikamatwa tu mtu anasema una haki ya kukaa kimya, au you have the right to an attorney. Kama huwezi kuafford, serikali itakupa. Lakini huyu hajawa provided na wakili wala mwanasheria yoyote huko huko.
Hizi sio haki za binadamu hizi.
Hayo maswali sasa wana GPS watatusaidia. Watatusaidia wao kwamba mtu anapokuja kukuambia kwamba wewe huheshimu haki za binadamu, wewe unakandamiza watu, haya ndio mambo ambayo yanafanyika pia kwenye vicinity yao. Lakini wakiyafanya wao, kwa sababu wanayafanya kwa muktadha wa sheria zao, sisi tunanyamaza, huwezi kusema. Lakini hizi ni taarifa zimetoka CNN, chombo cha kule kwao, na mwandishi anaitwa Karina Tsui, na zimetoka Aprili 2, 2025. Sio taarifa za kwamba ni kitu cha tumekipika sisi hapa GPS. Hizi ni taarifa zimetoka kwao wenyewe, na mimi nimechukua hawa wachache, lakini mtu akienda kufuatilia watu ambao wamekamatwa mpaka sasa hivi, yani ile unakamatwa, si hata sisi tukikamataga wahamiaji haramu hapa huwa tunawapeleka mahakamani, wanapewa chakula, wanapewa na haki hata wakati mwingine ya kuwakilishwa na wakili wakihitaji na vitu kama hivyo.
Kutembelewa kama
Wanatembelewa kama mna ndugu au balozi kwenye nchi zao, wana haki ya kwenda kuwa access na kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo nachojaribu kusema ni nini? Nachojaribu kusema ni kwamba Marekani inafanya haya mambo kwa mujibu wao, wanasema ni masuala ya usalama wa taifa lao, lakini kwa sehemu kubwa pia wana crack down watu wowote ambao wanapinga kinachoendelea Gaza, na ambao kimsingi tena huyu dada huyu Rumeysa Ozturk, yeye kwenye chuo ambacho anafanya hilo andiko la PhD aliandika kwenye ile kama andiko la huko vyuo wana hizi bulletin za vyuo kama magazeti ya vyuo. Kwa hiyo aliandika kwenye column moja akisema vibaya management ya hicho chuo ambacho anakisoma cha Tufts, kwamba senate ya kile chuo ilikaa chini, yani mamlaka ya uongozi ya ile chuo ilikaa chini na kusema kutokana na Israel kuvunja sheria za kimataifa na condemnation inayoendelea dunia nzima, mamlaka za chuo ambazo zinafanya biashara na makampuni yenye affiliation na Israel zisifanye nao, ikiwa ni njia ya kupinga kile kinachoendelea Gaza. Kwa hiyo yeye akawa anawasema kwa nini baada ya maazimio hayo matatu kupitishwa mpaka leo hii hamna hatua yoyote iliyochukuliwa na mambo yanaendelea vile vile. Ndio shughuli ikamkuta, amekamatwa, hakuna trial, hakuna nini. So again, kwa sababu serikali ya Marekani inatumia sheria za uhamiaji, inatumia mamlaka yake ya ndani, sisi wa Tanzania hatuna mamlaka ya kwenda kuwaeleza chochote. Wao ndo wanajua zaidi, wao ndo wanatekeleza sheria zao. Mimi wakili wa Tanzania sina mamlaka ya kwenda kuzungumza pale, hata nikisema nikatetee siwezi. Mimi sio wakili wa ambaye naruhusiwa kufanya kazi zangu za uwakili ndani ya taifa la Marekani, sina mamlaka hayo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hizi ni taarifa kama ambavyo na sisi kuna taarifa zinatolewa. Na sisi je, tuseme tuna demand full investigation kwa hawa kwamba katika kuangalia haki zao, kwa sababu tumeona hapa mmoja anasema kabisa arrest iliyofanyika it was disturbing. Kwa hiyo Sky, nachoweza kusema ni kwamba linapokuja swala la mamlaka ya ndani ya nchi, hakuna kiongozi wa nchi nyingine, hakuna raia wa nchi nyingine mwenye haki ya kuweza kuamrisha mamlaka za nchi ile nyingine namna ambavyo zinaweza zikafanya kazi. Na of course kuna sheria za kimataifa zipo, kwa mfano hizi mikataba ya haki za binadamu. Hata unapozungumzia freedom of movement, yani ile uhuru wa kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ule uhuru uko sambamba na sheria na masharti ya zile nchi husika. Wakikukatalia unatakiwa urudi. Sasa narudia tena taarifa, kwa sababu kuna sehemu moja nimeona chombo kimoja cha habari kimezungumza kuhusu hili swala la huyu dada Mganda, lakini wakasema walimtafuta msemaji, ni mwanasheria lakini ni mwanaharakati na ana taasisi yake, na huyu mtu amepewa tuzo na Marekani. Amepewa tuzo kama mwanaharakati bora kabisa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wapo watu wengine pia ambao allegedly, na sisi tunasema allegedly, maana tunasikia kwamba hawa pia kwa sehemu fulani wanalipwa ili kusababisha shida. Kwa hiyo maana yake na Wa upande wa pili wana haki ya kufuatilia kwamba huyu amekuja kufanya hizi shughuli tu hivi, lakini toka lini mimi wakili wa Tanzania, mwanaharakati wa hapa, nikaanza kwenda kuhangaika na masuala ya haki za wanasiasa wa Kenya kwenye mamlaka za Kenya, kwenye sheria za Kenya? Kwa sababu najua kabisa mimi sina haki kisheria, tunasema sina locus standi, sina miguu ya kisheria ya kwenda kule kulalamika, ila kuna wanasheria walio Kenya na wanaharakati walio Kenya wanaruhusiwa kupigania na kuyasema yoyote yanayoendelea Kenya, kwa sababu wana haki za kikatiba, wana haki kwa mujibu wa sheria za nchi zao. Kuna wanaharakati kadhaa tunafahamu wako nje ya nchi, wapo, yani wapo kwenye nchi fulani wa Tanzania, wana haki ya kuisema Tanzania na wanafanya hivyo. Lakini je, lini tumewahi kuwasikia wanayazungumzia mambo yanayotokea kwenye zile nchi wanazoishi ambazo wao sio raia, hawazungumzi?
Wanazoishi.
Kwani hakuna maovu kule? Hakuna mabaya kule? Kule ni bustani ya Eden kwamba ni kama peponi? Hapana, yapo tunayasikia kwenye vyombo vya habari. Mbona hawajawahi kuzungumza hata mara moja? Sasa kama manake wanaelewa kwamba pale wao
You cannot bite the hand that feeds you.
exactly. Kwa hiyo wale maana yake ni kwamba wanajua tuko hapa sisi, mimi sio raia wa hii nchi, siwezi mimi kuwa mwanaharakati wa haki za watu wa hii nchi wakati mimi sio raia wa hii nchi, napoteza ile nguvu. Kwa hiyo they mind their own business, ila yanayohusu Tanzania hata kama wako wapi wanashambulia kwenye mitandao ya kijamii, tunaona kila siku wanashambulia, ila hatujawahi kuwaona wakiyazungumzia. As much as tunaona ndugu zetu wa mataifa hayo wanalalamika kwenye vyombo vyote vya habari, lakini wao hawajawahi kuzungumzia hata kisa kimoja. Sasa maana yake ni nini? Na ndio maana hawajaingia kwenye confrontation na mamlaka za zile nchi. Ila the moment wakianza kuyazungumzia yale, na wao sio raia wa pale, nchi hizi zinaweza zikatafsiri wewe umetumwa kuja kuharibia pale, kwamba labda umetumwa na serikali yako na vitu kama hivyo.
They're in trouble. Yeah, umekuja kutuharibia. Yeah.
Na ndio maana inakuwa kidogo ni ngumu wewe kufanya harakati kwenye nchi nyingine, ni ngumu sana. Yani as much as unaweza ukajaribu, lakini ni ngumu. Mara moja wataweza kukudeport au unaweza ukashtakiwa kwenye ile nchi.
Okay.
Serbia yanaendelea hayo hayo. Kuna wanaharakati wanahamasisha hii separatist movement nafikiri huko Serbia sasa hivi wanaharakati wamekamatwa kwa sababu inaonekana walikuwa wanafanya mpango. Unajua shida kwenye hizi harakati, kuna watu pia huwa wanaingia na ajenda zao. Ndio hiyo shida. Inawezekana shida sio kuzungumzia yale yasiyo mazuri. Shida ni kwamba kuna baadhi ya watu wengine wasiozitakia mema hizi nchi ambao wao wanataka destabilization, yani wanataka hizi nchi zisiwe na amani, na zisipokuwa na amani kukawa kuna machafuko, na wao ndo wanapata nafasi ya kuwaweka mezani na kudikteti mambo yao. Kwa hiyo shida ya hawa, wanaweza wakatumia mwanya wa wanaharakati wakaingiza ajenda zao. Kwa hiyo vyombo vya usalama vya nchi yoyote ile credible haviwezi vikakubali hicho kitu. Ndio maana unafikiri Marekani wanaweza wakakubali yule profesa wa Irani
Marandi.
Profesa Marandi sijui Berandi yule aweze kwenda eti akafanye, yani yeye kila siku anawashutumu Marekani. Hawawezi wakakubali awe pale kwenye nchi yao afu aendelee kuwashutumu, ni ngumu. Kwa katika hali ya kawaida nchi hizi zina wivu mkubwa na usalama wao, zina wivu mkubwa na uzalendo wa mipaka yao na vitu vingi. Of course sio kwamba kuna ukamilifu, lakini ni ngumu sana wewe raia wa nje kutaka kuja kutengeneza ukamilifu kwenye nchi ambayo wewe sio raia wa ile nchi. Kwa hiyo raia wa nchi husika wao ndo wanapaswa kufanyaje? Kwa sababu wana haki, sheria zinawaruhusu na katiba zinawaruhusu, na wanaweza hata wakaenda kulalamika mahakamani kwa msingi huo, kwa mujibu wa sheria za nchi husika. Lakini kinyume na hapo inaweza ikaleta wasiwasi kwamba labda si wanaharakati kweli, labda mnalipwa kwa sababu zipo taarifa tumeona Wamarekani wenyewe wanasema USAID kuna wakati imekuwa ikitumika kufandi, ndio maana Trump ameisimamisha. Sio taarifa zetu sisi, wao kwamba ilikuwa ina fandi NGOs hizi, mashirika mengi yanalipwa, yanapewa fedha na hawa watu na yanakuwa yanafanya ajenda fulani ambazo
Wao wenyewe, yeah.
Ndio wamesema tulikuwa tuna fund Boko Haram ambayo inajulikana kabisa ni terrorist.
no.
Walikuwa na fund baadhi ya terrorist wa nchi zingine, yani it's on record kwenye Senate.
Na kingine tumeshaongea hapa mara nyingi, sisi watu weusi sisi tuna shida sana ya kutumiwa sisi kujidestabilize wenyewe. Yaani Tulizungumza kuhusu yule jenerali wa Marekani Langley, ambavyo unaona kabisa ametumika kukuja
Langley chafua
kumchafua na kutaka kutengeneza machafuko huku kwa Traore. Tumeona na Traore tulizungumza siku, tulisikitika na yeye wakati anahojiwa Urusi alisema amesikitika kwa sababu wameendelea kuwatumia weusi wenzetu kuendelea kutugawanya na kuhakikisha kwamba hatusogei mbele. Sasa shida kubwa ya sisi ndio hiyo. Yaani ni ngumu sana wewe kwenda kuwa mwanaharakati wa Uingereza na unatoka huko na ukapigania haki za Waingereza. Haipo hiyo biashara. Haipo hicho kitu.
utapigwa deportation
Hakuna hiyo biashara. Lakini ni rahisi sana sisi huku kutaka hayo mazingira yatokee nyumbani kwetu. Kwa hiyo as much as tunasema ni vizuri kama kuna matatizo yanatokea ya kidiplomasia au ya raia wa hizi nchi, kukawa kuna mazungumzo. Lakini cha ajabu ni kwamba unaweza kukuta hata ile nchi yake ilikuwa haijui kwamba huyu mtu ameenda kule, ana maana ameenda yeye personal, na serikali ya kule haihusiki kwenye your personal venture, mambo yako binafsi.
Na tuliona hata wanasiasa sema yeah.
Mudavadi alizungumza tena akasema, mmezoea hapa, mnakuja hapa mnavunja vunja sheria, mnaharibu, sasa mmeenda huko kwa wengine.
Naharibu na wakaharibieni. Mwingine akasema msikubali wakaharibie yule senator kwamba Tanzania ni nchi yenye amani kabisa, wasije wakawaharibia
Kabisa. Wasije hawa waka. Kwa hiyo hili jambo mimi nafikiri kama kuna changamoto, sidhani kama kuna changamoto kwenye level ya kidiplomasia ya nchi na nchi, lakini kwenye misuguano ya raia na mifumo na raia, kwa sababu hata sisi kuna raia wako kwenye hizo nchi, tunaamini wanafuata taratibu na sheria za kule na wafanye yaliyowapeleka. Yani usianze kuingilia masuala ya ndani ya zile nchi, kwa sababu wewe unaweza kuonekana umetumwa, na wakati mwingine unaweza kutengeneza hiyo impression kwamba huyu ametumwa labda na nchi yake kwenda kuchafua kule. Kwa hiyo ukatengeneza mgogoro usio na maana. Na ndio maana wamejidistance, kwa sababu Musalia Mudavadi yule ni prime cabinet, si ndio? Yule ni kama waziri mkuu, yani yeye ndio kiongozi wa ile baraza la mawaziri. Kwa hiyo ile kauli yake sio tu kauli, ameongea kama mwanasiasa, ameongea kama serikali, kwamba serikali wao wanaona wale hawajaonewa kwa sababu wamekuja huko, wameenda huko kwa ajenda zipi?
kauli ya nchi
Yani mnaendaje kwenye kitu ambacho wakikiangalia hawaoni engo ya nyinyi kuweza kuingia pale, kwamba kuna haki yenu labda imevunjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika muktadha huo na of course nimesema hapa huwezi jua vitu vingine, huwezi jua vitaingia vingapi. Ukifungua dirisha unaweza ukaingia upepo, Mzee Mwinyi aliwahi kusema, unaweza ukaingia upepo na mavumbi na takataka zikaingia pia vile vile. Kwa hiyo lazima watu kufilter na vitu kama hivyo. But all in all, nafikiri pale kama kuna maana sasa tunasubiri investigation. Kama investigation itatokea, na nilikuwa naelezea spokesperson wa immigration wa uhamiaji alitafutwa. Sasa hizi ndo taarifa. Yeye akasema kwamba yeye hafahamu kama kuna maafisa wa uhamiaji wamemkamata mtu yoyote na sijui wameenda kumtupa sijui kumweka wapi boda huko. Hiyo taarifa wao hawana na hawakufanya hivyo. Sasa kwenye mazingira hayo, maana yake ndio maana vyombo vingi vinasema alleged. Havitaki kusema mtu unaposema kwamba alibakwa. Kubakwa kuna ushahidi, sio tu kauli.
na ushahidi amepimwa, ameonekana.
Mtu anaweza akajisemea tu ili kutengeneza sympathy kwamba mimi nimefanyiwa kitendo hiki. Na wakati mwingine unapofanya hivyo ndio unapata ulaji zaidi. Kwa hiyo ni kitu fulani si kizuri, lakini ni ngumu kwa sisi sasa hivi kuconclude kwamba yule mtu kafanyiwa hicho kitendo. Kwa sababu mimi nimefuatilia taarifa za maelezo ya yule dada, hakuna sehemu amesema amebakwa. Yeye anachokisema anasema tu kwamba alikuwa, yani maelezo yake anasema amefanyiwa kama udhalilishaji fulani, kwamba ya abuse hivi, lakini kuwa raped ni kitendo ambacho kinahusisha viungo fulani sensitive.
abuse.
Kwa hiyo lazima viungo hivyo yani kifanyike forcefully. Kinyume na hapo, kama mtu labda imetokea kweli alikuwa stripped off kwa mfano, hauwezi ukasema hiyo ni rape. Hata kwenye sheria sio definition ya rape hiyo. Kwa hiyo yeye naona vyombo vingine vinaandika andika hivyo, lakini maelezo aliyoyasema yeye hajasema amebakwa. Kwa hiyo sasa unaona kwamba wakati mwingine hizi vyombo na nini na taarifa nyingine, mtu mwingine anaweza asielewe maana ya neno alleged. Anaweza akaona tu rape kwamba huyu amebakwa, kwa hiyo inachafua vyombo na kitu ambacho inawezekana si kweli.
Okay.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo, Sky, niseme tu
Tuseme asante sana kwa sababu umetupa ufafanuzi mzuri sana kisheria. Sma, the floor is yours nawe pia kwenye ishi nzima.
Kama kuna mtu ambaye unajua kwenye mitandao kuna taarifa tofauti tofauti na vyombo tofauti tofauti na kila mtu ufikishaji wake katika njia tofauti tofauti. Kwa maelezo aliyotoa Henry, kama kuna mtu ambaye alikuwa haelewi, nadhani atakuwa sintofahamu yote itakuwa imeondoka, kwa sababu kaeleza kwa muktadha wa kisheria, katoa mifano na vitu kama hivi. Sasa mi nataka tuingie katika engo ya kujoin dots na reading between the lines. Ukiangalia cha kwanza, yani ningependa tufahamu kitu kimoja na kuna washikaji zangu ambao wanaongea nao, nikamwambia mwaka huu ninaona key indicators, kuna viashiria, kuna watu ambao wamejipanga na pia kuna external, kuna mkono wa nje kwa sababu ya kuleta destabilization, kwa sababu na hahitaji sana kutumia akili nyingi sana kuweza kujoin dots. Kwanza hii issue inataka itengenezwe, kwa bahati mbaya inataka itengenezwe kwa sababu Henry amecover vizuri sana upande wa kisheria na vitu kama hivyo. Mimi nataka sasa tuanze kuingia ndani, tuangalie jinsi tunaweza kujoin dots. Inataka itengenezwe kama chuki fulani kati ya Wakenya, Watanzania na Waganda, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wametoka katika nchi zao kuja huku. Ukiangalia kwanza, haijawahi kutokea, sikumbuki kama kuna mtu atakuja kunikumbusha, kipindi cha nyuma ambacho wametokea watu katika hizi nchi za jirani kuja kuhudhuria katika kesi kama hizi. Sikumbuki kutokea watu wa Tanzania, aidha ni wanasheria au nani, kwenda kama wanaharakati katika hizi nchi za binafsi. Kwa hiyo kwanza nielezee kwamba this is something, kwa sababu nimeona baadhi ya comments kwenye mitandao, this is something totally unprovoked. Ni kitu ambacho hakuna nchi moja imeitendea nyingine au raia wa nchi moja wametendea nyingine, isipokuwa kuna baadhi ya watu individuals ambao mimi kwa akili yangu na ventuma wanatumika ndivyo sivyo, kwa sababu unaposema unaenda katika nchi fulani kwa sababu ya kutetea vitu fulani, kwa sababu ya haki za kibinadamu, na ukiangalia wewe mwenyewe katika nchi yako kuna baadhi ya harakati ambazo zinakuhitaji wewe, ambapo utakuwa more effective katika nchi hiyo. Ukiangalia katika nchi nyingine, let's say kama ni Uganda, same thing. Sasa tuangalie, kuna nani ulikuwa unaisoma hapo Sky, tamko la balozi wa Kimarekani. Alafu kuna mstari ambao kichwani niliupigia mstari ambao alisema huyu ni mtu ambaye anatambulika na ubalozi wa Marekani na ameshawahi kupewa tuzo na ubalozi wa Marekani.
Amewahi kupewa tuzo ya kimataifa Marekani.
Marekani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye una uwezo wa kujoin dots, ukipigia mstari moja kwa moja unaelewa kwamba huyu ni rafiki wa hizi nchi. Na Henry amegusia na tumeshasema several times, watu weusi tunatumika kwa sababu ya kudestabilize nchi zetu, kwa sababu ya kuwaumiza watu wetu. Tumeshaongelea let's say kama Ivory Coast na kwa Traore, jinsi ambavyo kwenye makala ambayo yako kwenye SnS Premium niliongelea kwamba base of operation ya harakati zote za kutaka allegedly zinazosemekana zinazotaka either kumuua au kumassassinate au kudestabilize yanachoendelea nchini Burkina Faso, base of operation allegedly inasemekana ni Ivory Coast. Na hata wale viongozi ambao walikimbia kutoka Ivory Coast wako katika kutoka Burkina Faso wako katika miji Ivory Coast. Sasa ukirudi hapa kwetu kuna vitu ambavyo kwanza, yani hichi ndo kitu cha msingi sana nataka tujue kwamba tunajua nchi yetu ina mapungufu, Tunajua serikali yetu ina mapungufu, tunajua viongozi wetu wana mapungufu. Sisi kama Watanzania tutadili nao sisi kama sisi, tutarekebishana nao sisi kama sisi, tutawekana nao sisi kama sisi. Swala la external interference sio sahihi na hatulikubali na hatutolikubali, na nitasikitika sana kama vyombo vya usalama vitaruhusu any external or internal entities or individuals ambao watatumika kwa sababu ya kudestabilize au kuleta hivi vitu. Na hapa nakumbuka sana msimamo wakati Henry alikuwa na nani kani click, nakumbuka msimamo ambao alikuwa nao Mwalimu Nyerere. Kuna baadhi ya kiongozi wa kidini watu ambao mnafuatilia geopolitics mtakumbuka, ambao aliivunjia heshima nchi ya Tanzania na akaivunjia heshima uongozi wa nchi ya Tanzania, na Nyerere akamchukua akamtia ndani, ikatoka naye makala mtu anaweza kaangalia viongozi wa ngazi tofauti tofauti kuja kumbembeleza Nyerere, akasema kama huyu hasitomtoa nitamnyoosha, hawezi akatuvunjia heshima. Hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku hatuwezi tukakubali na unajua vitu vinasikitisha sana, na kuna makala nilitoa nikasema aliyekuwa mkuu wa intelligence wa Ufaransa anasema nilisikitika baada ya sisi kumuondoa Gaddafi madarakani kwa sababu ya baadhi ya vitu, lakini anasema alisikitika na matokeo yake masikitiko, wanasema nini ni mjukuu,
Majuto ni
majuto ni mjukuu, kwamba kinachokuwepo kikishaondoka ndo munaanza kujuta. Baada ya kumtoa Gaddafi, mkuu wa intelligence ya Ufaransa ndo anasema ninasikitika, lakini it's already too late, washamuua. Libya sasa hivi imebaki kama ilivyobaki. Sasa wengi waga wanakimbilia kwa kusema labda mambo ya let's say ya amani. Sasa matatizo yetu tuanze kuyasolve sisi wenyewe, tupambane sisi wenyewe. Shida inakuja hivi, tumeshakubaliana na mimi ninasema kwamba kuna mapungufu katika nchi yetu, kuna mapungufu katika serikali yetu, kuna mapungufu katika uongozi wetu. Tunafahamu sisi, haimaanishi hatuna uwezo wa kuyarekebisha, haimaanishi hatuna uwezo wa kuyasolve au kuyatafutia. Siamini kwamba Tanzania hatuna vichwa ambavyo tunaweza tukakaa tukakaja na mikakati na mbinu ya kuweza kuvisolve. Sasa kitendo cha sisi kwenda kutafuta support ya nje ni kitu ambacho inabidi tufikirie sana mara mbili mbili, kwa sababu ukijoin dots huku kuna watu ambao ndani ya nchi ambao wana harakati ambazo tunaziona ambazo za kuleta destabilization. Haijawahi kutokea katika historia. Tunataka tu join dots, wanaharakati wa nchi jirani wakaja kwa sababu ya harakati za ndani ya nchi. Haijawahi kutokea, inatokea. Ukiangalia kwenye mainstream media unakuta kama hapa kuna moja ambayo BBC walivyoiandika kwamba yule dada wa Kiganda anasema allegedly alikuwa raped. Sasa sio kila mtu anaweza kuelewa vitu kama allegedly. Mtu kitu ambacho atakiona vizuri ni kile rape. Aya, ukiangalia ndugu zetu wa Kikenya same thing, wanataka kuonesha kama walikosewa kuzuiwa kuingia katika nchi yetu. Henry katoa mfano. Nani yule mwanasheria wa Canada yule?
Miguna Miguna
Miguna Miguna. Serikali ya Kenya ilivyoona kwamba huyu anaenda kinyume na utaratibu wa nchi yake, cha kwanza. Cha pili anataka kusema kuleta destabilization katika nchi yake, wakamuondoa wakampeleka nje. Huyo ambaye anasemekana kwamba
wamemzuia na airport kuingia, wanataka kuingia, mzuia
wakamzuia na akapandishwa ndege, yeye akasema kwamba ni natural katika nchi zote. Katoa mifano akina Snowden, katoa mifano akina
Assange.
Assange, na mifano iko mingi, na tunaona dada ambaye wa kutoka Uganda ambaye ni mwanaharakati na ana uhusiano mzuri sana na nchi za ya Kimarekani, na nadhani huenda akawa hajui kwamba kuna baadhi ya wanaharakati ambao Henry kawataja wamekamatwa sasa hivi wako Marekani, wamenyimwa, hawajafunguliwa mashtaka na hawajapewa hata ruksa ya kuwasiliana na wanasheria. Huenda hakawa na hizo taarifa, lakini nadhani sasa hivi GPS itamfikisha taarifa.
Na vizuri aende pia kule akawapigania hawa.
Ndo, that's my point. That's my point kwamba wewe una uhusiano mzuri sana na serikali ya Marekani, iombe serikali ya Marekani uende ukawatetee wale ambao yes, watendee haki, kwa sababu tayari wewe una uhusiano mzuri.
iwatendee haki pia.
Yani ukiomba visa watakupa, Ukitaka kuonana nao kwa sababu mwisho wa siku ni haki za
Na hawatakuwa na shida yeye kwenda kuwapigania wale watu,
kabisa, yani wanaruhusu wenzetu, wana uhuru, First Amendment, freedom of expression, freedom of speech na vitu kama hivyo.
sababu wanaruhusu
Kwa hiyo waende wakanani, ila ninachotaka kuambia ndugu zanguni, hizi ni chokochoko ambazo zinaandaliwa. Sisi nakumbuka GPS tulicover vizuri sana maandamano ya Kenya na Gen Z na vitu kama hivyo. At no point, kama mnakumbuka, tuliongea maneno ambayo yalikuwa ya kuchochea uchochezi wa Kenya. Tulikuwa very positive, tunatoa very constructive nani.
au kwenda kule
Yes, hakuna kipindi tulisema bana sisi tunafunga
GPS iende na ikaanze kucover maandamano
maandamano kule na kuingia barabarani na vitu kama hivyo. Tuliongelea jinsi gani ambavyo tunatakiwa tujisolve sisi wenyewe. Yani kuna kaharakati ambako kanaendelea, alafu katika kusolve shida ni moja. Kuna watu ambao wana mfumo, wana mbinu yao. Unajua 1 jumlisha 1 ni 2. Let's say tutolee mfano. Kufikia 6 unaweza ukafanya 3 jumlisha 3 ukafika 6, unaweza ukapata 2 jumlisha 4 ukafikia 6, au unaweza ukapata 10 toa 4 ukapata 6. Sasa kwa bahati mbaya kuna watu ambao wana uelewa mdogo, wanaona njia yao wao pekee ndio njia sahihi, na mtu usipokubaliana na njia ile wewe uko against wao. Kuna matatizo ambayo yapo Tanzania, naamini yanaweza yakasolvika, lakini sio katika baadhi ya mbinu au harakati ambazo watu wanataka kuzitumia. Mfano, kuna ishu ambayo uliigusia pale, baadhi ya watu ambao wanasema kwamba hatuko tayari, hatutoruhusu uchaguzi ufanyike. Wao huenda wanaona kwamba kuna mambo hayako sawa, ni haki yao. Huenda wanaona kwamba hawataki kushiriki, ni haki yao, lakini wasizuie watu ambao wako tayari kushiriki washiriki. Na naamini kwamba kwa sababu, ngoja nikwambie ni kitu yani jiulize. Juzi nimemsikia Ursula ambaye ndo nani wa European Union akiongelea Sahel. Sahel is a very poor country with a lot of resources na nini na nini, wako hali yao mbaya, wanahitaji msaada. Tumemsikia Macron akisema kwamba Afrika bila hawako tayari kujiongoza wenyewe bila msaada wa Ulaya.
kwamba hatuwezi.
Tumemsikia hatuwezi. Tumemsikia Langley akiongelea issue ya Traore. Yani wao bado wanaamini hivyo. Sasa jiulize, hizi nchi ambazo wao, kuna yule dada ambaye juzi aliongea kwenye bunge la Umoja wa Ulaya kuhusu kukamatwa kwa Lissu na akaongelea baadhi ya hivyo vitu, lakini mwisho wa siku ukiangalia wao wenyewe ndani ya Ulaya sasa hivi, especially ukiangalia watu kama Poland wanavyoongelea kwamba kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa ndani ya Ulaya. Kuna issue ya pandemic na jinsi vaccine mchakato wake ulivyoenda, hela za vaccine zilivyotumika ndani ya bunge lao la Ulaya. Wao wenyewe wana mambo yao mengi ambayo, lakini wao wanaongelea haki za binadamu. Haki zao za binadamu ndo issue kama za uchoko, haki zao za binadamu ndo issue ambazo za kuharibu, wanaongelea kwamba mtu uwe na freedom of speech, lakini wao kwao tumeshaona jinsi nani. Sasa jiulize, hawa wanaharakati ambao wanakimbilia hizi nchi ziwasaidie katika harakati zao, jiulize leo hii wakiingia madarakani na waliowasaidia kuingia madarakani ni hawa, what do you expect? Unategemea ni kitu gani ambacho kinakuja? Ukishaona kwamba Mwafrika anatumia nguvu za nje zimwezeshe kuingia madarakani dhidi ya Mwafrika mwenzio, what do you expect? Unategemea akiingia madarakani ni kitu gani? Huenda ikawa worse na kilichopo. My point ambacho ningependa kustress, Tanzania na Afrika kwa ujumla tuna mapungufu yetu, tutadili nayo sisi wenyewe, tutayasolve, tutajirekebisha. Marekani ni nchi ambayo ina zaidi ya miaka 200 na mpaka hapo walipofika na bado hawako perfect. Juzi tu hapa juzi Senate hearing imeonyesha kwamba kuna bilioni 93 ambazo zimetumwa katika entities ambazo hazina any oversight na hazijulikani tangia, yani ndani ya siku 76 Zimetumwa bilioni 93. Hizo siku 76 ni tangia Trump alivyotangazwa mshindi mpaka alivyoingia madarakani. Hapa katikati kuna mabilioni ya fedha ambayo yametumika. Kwa lugha fupi, huo ni ufisadi. Yaani kwa lugha fupi kwamba kuna ufisadi nchi ambayo wao ndo wako kipaumbele, na hichi kiko kwenye Senate hearing, mtu akitaka ushahidi anaweza akaupata, wakihitaji tunaweza tukampa. Kwa hiyo wao wenyewe nchi ambayo ina miaka zaidi ya 200, ambao wamepitia marais zaidi ya 56, 57 na ambao wamepitia mifumo tofauti tofauti, bado wanaendelea kujirekebisha na kujiweka sawa bila kuingiliwa na nchi zingine. Sisi nchi yetu na nchi nyingi za Afrika bado tunaendelea kupambana. Tubadilishe mentality ya Waafrika kwamba tuna matatizo tujisolve wenyewe, na hao ambao wanatoka nje na kutuletea hiyo mifumo ndo wametupunguza kasi. Leo hii nchi za magharibi zikisema watuache sisi, naamini ndani ya miaka 10 tunaweza tukapiga hatua kubwa zaidi kuliko hii mifumo ambao wanatuletea wao na haki zao za binadamu na financial system zao na kutuondolea food sovereignty na kutupangia mpaka budget na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia Watanzania ni kwamba cha kwanza, na hii ni hata kwa ndugu zetu wa Kenya na Waganda na wote, tujifunze kusolve matatizo yetu wenyewe. Tusidhani hizi nchi za nje ziko tayari kutusaidia kwa matakwa yao au kwa mapenzi yao. Na hawa watu mnawaona hawa ndo, mimi ninachoamini mimi, haya ni maoni yangu binafsi, hawa ndo wale vibaraka ambao tunazisikia zile NGO zinaleta misaada, ndo hawa ambao wanatumika kwa sababu ya kuleta destabilize, kuondoa utulivu na amani katika nchi. Na ninamalizia kwamba nitasikitika sana kama mamlaka husika zitaruhusu either watu wa ndani au wa nje au wa ndani ambao wanashirikiana na wa nje kuleta instability yoyote ndani ya nchi yetu. Na nikisema hivi watu wasinielewe kwamba namaanisha zitumike njia ambazo ni kinyume cha sheria au utesaji au njia zozote ambazo sio sahihi. Watumie njia sahihi kuhakikisha kwamba amani inabaki, uhuru unabaki, watu waendelee kupambana na tuendelee na nani. Mimi inanisikitisha kabisa kwa sababu naona key indicators, kuna katika uchaguzi unaokuja kuna watu ambao njia yao ambao wanataka kuleta ni kuleta chaos, ni kuleta vurugu ili wapate leverage ya wao kuimpose matakwa yao. Na nadhani ni mfumo ambao tuliuona umetumika Kenya, ndio unataka kutumika hapa. Several times tushamuona Raila Odinga akishindwa kwenye uchaguzi, anarally watu wake, anaitumia kama leverage, anakaa na serikali, kunakuwa kuna either serikali mseto au kunakuwa kuna kitu kama hicho. Na nadhani is the same thing ambayo nataka kuna. Alafu niwaambie tu ndugu zetu wa Kenya, sisi yani tusiruhusu hivi vitu nani. Ndugu yangu Henry na alishaelezea kwamba jinsi tulivyokuwa Tanzania na delegation ya kutoka Tanzania ilienda kumsupport Raila kwenye bidi yake ya kuwa nani wa AU.
Ndio.
Ilikuwa ni nini?
Ni kama ni ile tunasema African Union Chairman, yani kama mwenyekiti.
Yes. Kwa hiyo sisi na nyinyi wote ni kitu kimoja. Tusiruhusu hizi chokochoko ambazo ziende, na bahati mbaya hizi zikiruhusiwa zitaanza kupelekea hata mpaka mitaani. Tuone kama ile xenophobia ambayo ilitokea South Africa, ambao wa South Africa raia walikuwa wanawapiga raia wa nchi zingine kwa sababu ya hizi chuki. Kwa hiyo naomba tusiruhusu. Mimi naona kabisa kuna mikono ya nje ambayo inatumika kwa sababu ya kudestabilize. Tusipoweza kujoin dots itatukosti, na naamini kwamba sisi wa Afrika na sisi wa Tanzania, wa Kenya, Waganda tuna uwezo wa kusolve mambo yetu wenyewe ndani kwa ndani bila na hao watu wa nje ambao tumewaona ambao wanajifanya ni wanaharakati wako katika nchi zingine, na hizo nchi kuna uvunjifu wa haki za binadamu, hizo nchi kuna baadhi ya vitu vinatumika, lakini hawaviongelei, wanaongelea vya huku wengine. Hizo ni double standard.
Sawa sawa, umesema kuhusiana na nimekuwa nikiona message na reaction kutoka Kenya, zingine ziko za chuki sana.
Hiyo mimi ndio inanisikitisha, naona kabisa
inatokana na hili swala lilotokea, kama vile kuna nchi zimeingia vitani kabisa, yani yes, wakati ni issue ambayo yani kwamba watu wajizuie katika
Mpaka sasa hivi watu wanaweza wakajiuliza Sky, mwingiliano wa raia wa Kenya na Uganda, Tanzania, Burundi, Yani ni wa kila siku. Hapa ninapozungumza mimi na wewe leo hii kuna Watanzania wameenda Kenya, kuna Watanzania wa Kenya wanaingia Tanzania. Sasa swali la kujiuliza, kuna Mkenya yoyote ambaye amepitia shida yoyote?
Yes.
Ukiachana, kwa sababu ili ionekane kuna mgogoro au kuna tafrani baina ya raia wa nchi hii au kuwa mistreated na nchi hii, maana angalia frequency kwamba labda kuna zaidi ya hawa wamefanyiwa hivi ndani ya muda huu. Sasa hivi vitu ambavyo vinahusisha masuala ya kisiasa na vinahusisha masuala ya kiharakati na masuala yanayohusisha mamlaka za nchi visitoke nje ya muktadha huo vikarudi kwenye maingiliano ya kawaida ambayo yapo kila siku. Hapa tunazungumza safari zinaendelea, hatujasikia sijui kuna cancellation ya ndege, sijui kuna hawa wanashambuliwa huko, hakuna. Kwa hiyo kuna watu fulani wanapenda kuhype haya mambo kwenye mitandao, lakini in fact bado hawa ndugu zetu, mimi naongea na wewe hapa, kuna ndugu zangu wa Uganda tunashirikiana kwenye masuala ya biashara na washauri masuala mbalimbali ya huku. Hakuna hiyo shida yoyote. Lakini ukiangalia mitandao hii, yani unaweza ukafikiri kuna vita tayari, kila mtu kashashika mtutu. Sasa na ndio tabia ya baadhi ya watu kutumia mitandao vibaya. Lakini mahusiano mimi naona kwa hali ya kawaida mahusiano bado yako vizuri. Hizo changamoto za mtu mmoja mmoja zinaweza zikatokea anytime, lakini mahusiano yetu nafikiri unaweza ukasema yako kwenye ile ironclad.
Yeah.
Yani tuko vizuri, hatuna shida mipakani huko, watu bado wanavusha bidhaa, wanapita na kufanya nini.
Yako vizuri. Yeah.
Kwa hiyo hili lililotokea tunaweza tukaliacha, kwa sababu uzuri hata kuna baadhi ya mamlaka zimeomba uchunguzi ufanyike na nini. Sasa uchunguzi ufanyike pia hazijasema nani afanye huo uchunguzi na nini, kwa sababu pia unavyolalamika huwezi kwenda, yani kwa mfano mtu anatoa malalamiko, lakini hayo malalamiko anayatoa akiwa kwenye vyombo vya nchi nyingine. Anayetakiwa ufanye uchunguzi sasa ni nani? Je, ni mamlaka ya ile nchi husika? Kwenye muktadha huo kidogo kuna mkanganyiko, lakini all in all hakuna shida hiyo kama ambavyo watu wengine wanataka kuitengeneza, haipo na haitakuwepo. Sisi tuna mahusiano ya kirafiki kati ya hizi nchi, tumeoleana na tutaendelea kuoleana. Wakina Masubi hawa hawajaoa, huwezi jua, anaweza akaanguka na hii hapo.
Mtoto wa Kijaluo, karibu sana kwa
Na mimi napenda sana pisi za Kikenya. Ona, kwa hiyo
Wanasema wenyewe wanaitaga nini manzi ya Kenya.
Manzi ya Kenya hawanaga mambo mengi.
Yeah.
Wamenyoa.
Nafikiri tuko sawa, tusili hype kwa maana ya kuna baadhi ya watu wanataka twende kwenye trend fulani ya kama vurugwi.
Tusiruhusu hiyo na inatengenezwa tengenezwa, tusiruhusu kabisa yani.
Sawa, Masubi bwana, muda wako pia sasa.
Bana, mimi nitakuwa as brief as possible, yani nitakuwa simple kwa sababu wenzangu wameongelea vitu almost vyote. Henry kaongelea vizuri sana. Hizi detention ni vitu vya kawaida, utaingia nchi fulani wataangalia nia na wewe unataka uingie pale kwa nini, na wana haki ya wanasema haki zote zimehifadhiwa wewe kuingia au kutokuingia kwenye nchi fulani, na zinakupo ni juu ya mamlaka za hiyo nchi ambazo ni mamlaka za uhamiaji. Sma pia amekuja kaongelea na yeye vizuri kabisa, kapigia mstari kabisa. Kwa hiyo mimi naenda kupigia ule mstari wa pili ili jibu lionekane vizuri. Mfano binafsi nakumbuka katika safari zangu kuna kipindi nilikopo ni kuingia labda Zambia, kuingia Namibia, kuingia South Africa. Lazima unavyoingia boda watu watahitaji kujua unaingia kwa nini. Na nakumbuka kuna nchi moja siwezi nikaitaja kwa sababu ya masuala ya kidiplomasia. Nakumbuka nikawekwa kama yaliyomkuta Henry, mimi nikawekwa kidogo pembeni pale. Sababu yenyewe ilikuwa ni ndogo sana. Tena yule jamaa ananiambia kwamba unafikiri hapa Tanzania hapa unaingia nchi hii, umeona? Na ukiangalia una comply vigezo vyote, kwa sababu hizi nchi zetu inaweza ikawa Kenya, inaweza ikawa Uganda, lakini nchi za SADC zote kasoro Angola tu wenyewe ndo wamekataa kabisa. Labda hiyo imebadilika siku za hivi karibuni, lakini wenyewe wamekataa kabisa free entry. Kuna kuingia ile katika nchi moja ama nyingine inakuwa ni free, huhitaji visa. Ila Angola na labda hiyo imebadilika siku hizi, wenyewe kidogo sheria zao zinakuwa ni kali sana. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kuingia katika nchi moja kunakuwa kunayo hiyo minajili, unaingia kufanya nini? Nadhani swala ambalo limefanya hili jambo liwe kubwa kidogo ni namna hawa watu ambavyo Walifanikiwa kuingia mpaka nchini Tanzania, lakini baada ya kuwa wameingia hapo, namna ambavyo waliweza kuchukuliwa kwenye maeneo waliokopo hotelini na baadaye wakawa hawaonekani, wengine wanakutwa tu, mwingine kakutwa mpakani, mwingine amekutwa mpaka ndani ya Kenya kama naongea niko sahihi. Kuna eneo ambalo alipatikana yule wa kiume. Sasa mimi nimekuwa najiuliza swali moja, nadhani hata wachambuzi wengi wanajiuliza kwamba huyu ilikuwaje, amevukavukaje boda mpaka amepatikana ndani ya Kenya. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini nadhani hilo ndo linakopo ni swali kama alivyosema mwenzangu Henry kwamba uchunguzi ungepaswa ufanyike, kwa sababu detention tunaona zinafanyika. Mfano mimi kuna ndugu yangu mmoja alikopo kaenda Brazil, lakini baada ya kuwa amefika kule Brazil, ile visa ambayo aliingia nayo ikaonekana sio visa halali, ni visa ya mchongo. Kwa hiyo wakamzuia pale, lakini bahati nzuri ile ni nchi ambayo sheria zake kidogo si ngumu, basi ikabidi yeye akae pale, yani aombe ukimbizi, hadhi ya ukimbizi. Kwa hiyo anabidi asubiri mwaka mzima pale. Baada ya pale sasa atakuwa huru, aidha aendelee pale na haki ya ukimbizi au arudi nchini mwake. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini pia tumeshaona detentions Afrika Kusini. Wale ambao mko Afrika Kusini mnafahamu, ukiwa hauna vile vibali halisi vya kuendelea kukaa mule, wanapokuja pale wanawakamata, huwa kuna sehemu wanawapeleka wanawakusanya pale. Baada ya pale huwa kuna ile inaitwa patriation, mnatolewa pale na Wizara ya Uhamiaji, mnarudishwa kwenye ile nchi iliyotoka kwa utaratibu ambao ni mzuri. Kwa hiyo nadhani jambo ambalo limeleta utata kidogo ni namna ambavyo hawa watu wameweza kurudishwa majumbani kwao, kwamba wamerudishwa, lakini mbona wenyewe wanasema kwamba kuna utekaji, kuna uteswaji na nini, mmoja alikuwa hotelini. Nadhani hii ndio imeleta hiyo sintofahamu ambao kama tulivyosema mamlaka zenyewe zimekaa zinafanyia mamlaka zimesema zitalifanyia. Nadhani kama alivyosema Henry, uchunguzi zaidi utahitajika uweze kufanyika, lakini tu swali moja pia linafikirisha sana kwamba mwanaharakati anawezaje kwenda kwenye hoteli ya nyota 5, mwanaharakati tu na akaweza kuafford tena. Unajua unapoongelea hoteli ya nyota 5 ni hoteli ambazo ni gharama kweli kweli. Usiku mmoja tu unaweza kukuta ni dola 150, dola 200, kawaida kabisa. Sasa mtu anaweza kwenda kuafford kwa sababu tu ya zile harakati akakaa pale. Sasa hilo ndo linafikirisha, huu wanaharakati hela hizi huyu mtu anazitoa wapi? Ndio maana watu wanaona kwamba pengine kuna labda ajenda kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu ndio kipindi ambacho tumeona nchi nyingi sana duniani huwa zinatumbukia katika yale machafuko. Tumeona hivyo nchini Kenya, tumeona hivyo nchi nyingine nyingi sana, Bangladesh na sehemu nyingine. Kipindi cha uchaguzi ndio huwa kinakuwa kipindi ambacho watu huwa wanajaribu kuingia pale na kuchomeka hizo ajenda. Kwa kuna mambo mengi sana hapa ambayo yamekaa yameweka hapo na kufikirisha kwamba mtu anaweza akaspendi, na maana mtu kwa kawaida pale alikopo yupo yani amejipanga aweze kutumia hata milioni 10, milioni ngapi kwa ajili tu ya harakati hizo, hela unazirudishaje? Naongea katika perspective ile ya kawaida tu ya kufikiria kwamba mtu anapoteza nini kwa ajili ya kupata nini. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana hapa ambayo yanaweza yakawa yako chini ya pazia na mwisho wa siku ndio maana tunaona hata rais akawa amesema kwamba kuna watu huku walikotoka penyewe hapako sawa, lakini wanakuja huku kujaribu wanakuja huku pengine na penyewe kusababisha labda zitokee vurugu fulani. Kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi
Tanzania isigeuze kuwa shamba la bibi.
yes. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nadhani kama wenzangu walivyosema, Tanzania na Kenya ni ndugu, ni washirika wakubwa sana. Kenya na mazao yake, kama kipindi hiki Tanzania mna maembe, nadhani maembe tunayokula ni maembe ya Kenya. Hamna sehemu yote inatoka maembe Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo maembe hayatoki Tabora, hayatoki sehemu, yani misimu imeisha. Morogoro, Tanga sidhani. Kwa hiyo maembe yanayotoka yanakuwa ni ya kwa wenzetu wa Kenya, lakini pia mazao mengi tu, vitunguu na vitu vingine wa Kenya asilimia kubwa wanategemea wachukue Tanzania. Mchele unaanza kutoka. Kwa hiyo sisi tuna mahusiano makubwa kulikoni hizi chokochoko zinazoonekana.
mbele ya macho yetu, lakini chini ya pazia sisi tuna mashirikiano makubwa sana na watu wanaingia na kutoka wengi sana kama ambavyo mwenzangu amesema. Kwa hiyo nadhani watu wafumbie macho hizi chokochoko zinazoendelea na tubakie kwenye mashirikiano ambao ni mazuri na tuepuke kujiingiza kwenye yale maneno ya kutumia chuki na nini, hivyo vitu hamna, na mashindano yasiyokuwa na kichwa wala miguu, kwa sababu kuna yale mashindano yamekuwa yanaendelea. Mashindano ni kawaida tu, hata hapa Tanzania kuna mashindano Team Diamond, Team Alikiba. Kwa yale mashindano sijui mara yale, unajua mashindano ya Wakenya na Watanzania yale nadhani utani wa jadi kama Simba na
Wale utani
Kule TikTok jirani nasikia wamefanya vurugu sana kule.
Yes. Kwa hiyo ule naona hautokuja kuisha. Huu shida kwamba nyie mnajua Kiingereza, nyie hamjui Kiingereza, hautokuja kuisha. Of course sasa hivi Watanzania tunajua Kiingereza, hiyo ilikuwa ni zamani. Japokuwa ukiangalia mimi nakumbuka wakati naanza mwaka 2001 sijui ndo nilikuwa naanza la kwanza, kitu kama hicho. Shule ambayo nilisomea ilikuwa inaitwa Westlands Tabora. Ile shule ilikuwa ni ya Wahindi actually, English medium. Vitabu ambavyo tulitumia pale kipindi hiko Tanzania hapakuwa na vitabu vya Kiingereza. Vitabu vizuri vya Kiingereza tulivyokuwa tunatumia, Wakenya watakuwa na vifahamu, ni vile English Aid, ambako unakuta English Aid ya kwanza mpaka ya saba kipindi hiko, ambavyo sasa hivi naona wameviboresha, viko colored, kipindi kile ilikuwa black and white. Kwa hiyo ndo vitabu tulivyotumia na mpaka sasa hivi ni vitabu bora kabisa kwenye swala la kujifunza Kiingereza ambavyo vimekuwa vinaendelea kutumika. Kwa hiyo Kiingereza tena sio sababu. Watanzania wanajua Kiingereza kweli kweli, mpaka unabaki unashangaa. Hapa studio kwetu kuna binti huyo na wenzio wanakujaga wana ile nanili yao wana rekodi
Kwanza wanapata tabu kuongea Kiswahili.
So mchezo yaani mpaka wanapata tabu kuongea hicho Kiswahili chenyewe, unawaangalia hivyo unasema sisi tumesoma Kiingereza lakini hawa wanao yani wanaongea kweli kweli, yani una uwezo wa kumpa ukamwambia kama we ni presenter akaongea kama Palki Sharma vile anavyo flocking
Ana sio chama sana accent, hawana accent wale. Wale kama wamezaliwa nacho.
Wale hatari sana. Yaani ukisikia mpaka mwenyewe anakuambia kama wamezaliwa nacho, so mchezo. Kwa hiyo Yes.
Sio issue kabisa. So no. Tuna mabinti zetu wanaongea vizuri kabisa. Yes. Isn't a big deal.
Alafu lugha sio akili, unajua.
Yeah.
Lugha is not intelligence.
Kabisa.
Na hata elimu is not intelligence. Hivyo ni vitu vile tofauti kabisa.
Na ni ulimbukeni wa hali ya juu kabisa kwa Mwafrika kumcheka au kumsema Mwafrika mwenzie kwa kuto kujua vizuri lugha ya master, sio ya master. Yani ndio yule mzee Museveni huwa anasema two dwarfs wanabishana who is shorter. Yani bilikimo wawili wote wanabishana, we mrefu, we mfupi, we mrefu. Ndio jinsi ambavyo tunafikia level tunaanza kuzungumzia nani anazungumza vizuri lugha ya mkoloni kuliko mwenzie. Mimi nafikiri ni conversation au ni ya aina ya mjadala huwa siupendi kwa sababu huwa unanidhalilisha. Yaani mimi kama Mwafrika, Uafrika wangu unadhalilika kubishana na Mwafrika mwenzangu nani anazungumza vizuri Kireno, nani anazungumza vizuri Kifaransa, nani anazungumza. Mimi ukiniuliza nani anazungumza vizuri Kiswahili, kwa sababu Umoja wa Afrika umeridhia kwamba hii ni lugha rasmi
na ndio lugha inayozungumzwa zaidi
Afrika. Hii ndio lugha ambayo tunatakiwa tubishanie nani anaizungumza vizuri, kwa sababu ni lugha yetu sisi wa Afrika. Ila tunasema kukosoana kwa msingi wa lugha ya master,
nani anaifuata sheria za master zaidi vizuri.
Yani, nakumbuka kuna nani mmoja alitoa Malcolm X nafikiri alikuwa anamzungumzia Negro kwamba kuna house negro alafu na kuna yani wale kipindi hicho wakati wa utumwa watu weusi, kuna yule mtu mweusi ambaye amechukuliwa anaitwa house negro, anaishi na boss kwa sababu anafanya
Boss.
very loyal kwa boss.
Alafu kuna wale wanaoishi kwenye vijumba huko kwenye mashamba yale wanaolima. Sasa huyu wa huku yani anawaona wale weusi wenzie wanaoishi mashambani yani ni wahovyo kabisa, na kwa yule house negro anajisifia na muda wote anataka kumfurahisha anasahau ndugu zake ni wale.
master,
Nichu.
Kwa master wewe ni mtumwa tu.
Waangalie movie moja inaitwa Django. Unaona House Negro? Waangalie movie moja inaitwa Django.
Django Unchained.
Django Unchained. Wataelewa.
Jina jingine huwa tunaita niga. Whatever it is, lakini
mipaka unamaanisha au?
Niga, abdi pingine bana.
Nilitaka nigusie tu hapo. I think hata Wakenya wamekuwa smart sana. Unajua sasa hivi ni kama wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye Kiswahili. Wamewekeza nguvu kubwa sana. Ukiangalia sometimes inaonekana kama Kiswahili chenyewe ni cha Kenya. Kuna kwenye baadhi ya nanili. Kwa hiyo wamewekeza sana nguvu Kiswahili ni
Watangazaji wengi wa BBC, sijui VOA wanatokaga Kenya kwa sababu ya Kiswahili, kwenye ile idhaa ya Kiswahili kule.
Of course idhaa ya Kiswahili Hata studio zao nadhani zipo Kenya. Studio za idhaa ya Kiswahili za BBC.
Hata hapa zipo.
Hata hapa Tanzania
Tutacheni kwa kila siku tunaenda.
Yes. Kwa hiyo unaweza
Mimi ninachoshauri yani tu tusijisifie kwa lugha ya yani hiyo inanyuma.
Yaani maana yake ni kuendelea ku entertain ukoloni.
Na ndo tushazungumza a colonized minds, akili ambayo imetawaliwa kiukoloni, yani yenyewe uje, ila wewe unashindana na mwenzio kwa nani anamuiga vizuri bosi, yani mtu ambaye ni mkoloni ambaye yeye yuko sehemu anaona wote pumbavu ila huyu ambaye anajisifia wanashindana hawa, nimewaweza.
Haujijui kama una kabisa,
Yani wao wanatuona kwamba ni watu ambao, ndio maana Traore tunasikia amefuta mitaala, anabadilisha baadhi ya vitu kwa sababu yani Pale ambapo utaondoa, utakapogundua lugha ya kwenu ni bora na ni nzuri kuliko lugha ya kuazima.
Hata lugha ya Ufaransa ameifuta.
Hatukatai kuna kitu kinaitwa influential language, yani lugha ambayo ina kadha hiyo, yeah.
Kwamba ni
Hatusemi usijue, ila ni kosa kubwa wewe kubishana na Mwafrika mwenzio eti amechapia huyu, huyu hajui Kiingereza huyu, mimi ndo najua sana. Unajua sana, kwa hiyo inakusaidia nini? Kwa sababu Afrika basi ingekuwa kujua sana Kiingereza ndo kunatusaidia, basi hizi nchi zenye leo wanaojua sana Kiingereza zilikuwa zimeshaendelea kama Ulaya. Matatizo mbona ni yale yale.
Yale yale.
Kwa hiyo sisi tujisifie kwa namna ambavyo na sisi tunasukuma vya kwetu, tunajali vya kwetu, kwa sababu ndo vinavyo tutafsiri sisi kama Waafrika.
Yes.
Hivi vingine havitutafsiri kama Waafrika, vinatutafsiri kama watawaliwa wa akili na mwili.
Yes.
Kumbuka Henry ni Pan-Africanist.
Hapo hapo.
Kwa hiyo ni topic inaonekana sana sana, yeah.
Na kaipiga vizuri
Yes, na mimi bwana niwakumbushe tu, naona mjadala
Usije ukasahau. Ka ndo pata mgila wewe mwambie
niwakumbushe tu ni ile ile Chimasubi, hiyo ndio Instagram username yangu mimi. Labda ndugu yangu Henry Mwinuka yeye anajulikana Henry Mwinuka ESQ, kirefu chake ni S.
Henry atafute mke ba yeshapata. Wewe tu anatafuta ambaye atataka kuona
Lakini tuna appreciate wana GPS wengine wanakuja Instagram, tunazungumza, wengine wanatupa maoni, jadilini timu kubwa.
kubwa
Tuna appreciate. Pia mimi nimshukuru ndugu yetu.
Wana
Nimepata mzigo wangu hapa.
Doni la Kiarabu.
Doni la Kiarabu bwana, umetisha sana ndugu yangu.
Anyway,
Imepanda ndege, imetoka Oman. Mambo mazuri haya jamani. Hayajafungwa kwenye karatasi zetu zile ambazo zinaharibu mazingira. Kwa hiyo vitu vizuri, na huku ndani kuna red carpet. Kwa hiyo nashukuru sana wana GPS. Unajua saa nyingine hivi vitu ni kama vidogo, lakini vinaonyesha jinsi ambavyo, ndio maana unaona kuna muda tunapambana tuhakikishe GPS inaenda na tunashiriki kwa sababu ya hii love.
Ndugu yetu jana alikuwa Dodoma. Bwana wetu jana alikuwa Dodoma.
Ndugu yetu jina lake halisi, jua aka inakuwa maarufu zaidi, lakini jina lake halisi ni Khalid Al-Barwan.
Khalid Bon
aka Doni la Kiarabu.
Umetisha sana ndugu yangu, mzigo nimepewa. Hawa ndugu zangu waaminifu bwana, wamekaa nao wiki nzima.
Alituletea pia ni nyama za kubanika zile. Tulizishambulia hapa hapa hizo zilisha siku hiyo. Utatusamee hizo, samee.
Hizo mliniwakilisha, bila shaka. Nashukuru sana brother.
Kwa hiyo
One love.
Mimi nikazie tu kitu kimoja. Of course kuna kitu kinaitwa uhuru wa kuongea, freedom of speech, na watu sometimes mtu anaweza akachukulia freedom of speech kwa vile una uhuru wa kusema chochote, basi uitumie vyovyote unavyotaka. Tukumbuke kwamba
Na kabla hujaendelea, na kuna watu wengine ambao wakijua hivyo kuna uhuru wa kuongea, wanataka SNS pia tutumie huo uhuru wa kuongea wanavyotaka kuvisikia.
Yes, kwamba wao wana, ndio hicho nilichosema. Kuna mtu ambaye anaamini anachokiamini yeye na njia anayoiamini yeye ndio njia pekee. Usipoifuatisha hiyo, Basi wewe sio, na wewe haufai, na wewe ni adui. Kama tulivyosema, mchele mmoja kuna upishi, unaweza kupika pilau, unaweza kupika mseto, unaweza kupika wali mweupe, unaweza kupika ubwabwa.
Na kuna wakati ni lazima tukubaliane kutokukubaliana.
Yes.
Si kwamba tunachokisema sisi ni labda ni maandiko matakatifu kama msaafu au labda Biblia. Kila mtu ana uhuru wa kuchanganua mambo kwa upeo wake. Kwa hiyo ukiona mwingine ameyachanganua kwa upeo wa tofauti, usimtukane au ukamwona hafai, kwa sababu hayo unayoyasema wewe unayapigania pia lazima ujipime kwenye namna unavyoenda utofauti hapa. Mimi kuna watu wanawaambia kwamba kuna watu tunaamini tunapigania demokrasia, sisi tunapigania haki, lakini kuna namna tu tunavyoishi na mtu mmoja mmoja mtaani, hatuishi hivyo vitu tunavyosema vinatakiwa kuwepo. Kwa sababu kama wewe unamtukana mtu kwenye comment kwa sababu ana mawazo tofauti, hafu wewe unaamini ya kwako ni sahihi, kumbe wewe ungekuwa kwenye nafasi ya mamlaka ungemfanyia huyu mtu kitu cha tofauti. Sasa unaposema kwamba tuna haki ya kila mtu kuamini au kusimamia misimamo ambayo anaiamini as long as havunji sheria ya nchi, ukweli wake unakuwa wapi? Kwa hiyo kuna vipimo vingine, na mimi nawaambiaga hata wazazi, tunazungumzia haki za binadamu sisi wa Afrika, tuangalie hata makuzi yetu huko nyumbani. Wewe kule unakoishi, watu unaokaa nao, wadogo zako, unawapa hizo haki? Kwa hiyo unakuta sisi tunapenda kuzungumzia viongozi. Viongozi ni product ya jamii. Hawa hawajatoka hewani, hawa wametoka kwenye jamii. Je, demokrasia kwenye jamii ipo? Mi waga natoa mfano, sisi wa Afrika utamaduni wetu, mtu mzima ikitokea labda amepumua, huwa kama kuna mtoto, mtoto ndo anasingiziwa, na mtoto akikataa anapigwa kwamba wewe ndio uliopumua, inabidi ukubali, wakati sio wewe. Lakini kwa mujibu wa tamaduni zetu, mtoto anatakiwa bebe hiyo lawama, amfichie aibu mkubwa. Sasa huyu mtoto anakuja kuwa kiongozi. Je, na yeye akiwa kiongozi ukamwambia amekosea, atakubaliana na wewe? Sijui tunaelewa. Kwa hiyo kuna mentality fulani tunazitengeneza toka huku chini za utiifu, halafu eti mtu akishakuja kuwa kiongozi mnataka abadilike awe malaika. Kwa hiyo jamii inazalisha aina ya watu ambao wanaendana na muktadha wa tamaduni zilizopo. Sisi tunaamini mtu mzima, tunavyoamini hatakiwi, anatakiwa kuheshimiwa hata kama amekosea. Unavyoongea naye unatakiwa uongee naye kwa heshima. Ndivyo tulivyokuzwa. Sasa tunaenda kwenye jamii ambayo mtu anamtukana kiongozi, si ndio? Kwa sababu tu ni kiongozi, lakini amesahau yeye mwenyewe kwenye familia yake anawafundisha watoto kwamba hutakiwi kumtukana mtu mkubwa, humtakiwi kumtukana mwenzio. Kwa hiyo tukosoane, lakini tukosoane kwa staha na tukubali kwamba kuna wakati lazima tutofautiane kimawazo. Namba ile unaweza kuwa unaona 6, mwingine anaweza 9. Inawezekana wote mpo sahihi, lakini kila mtu kwa perspective yake mwenyewe.
Kwa hiyo ndio hicho, yani kuna uhuru wa kuongea, kila mtu atumie uhuru wake, lakini kwa kuna maadili, umeona? Haimaanishi kwamba since una uhuru wa kuongea na uko mbali na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu nimeona wanatukana baadhi ya viongozi, yani mtu
Hata sisi wenyewe wenye GPS wanatukana mbona?
Hizo mimi nishabeba ngozi ya mamba.
Ya hiyo ndo haya tunayoyasema kwamba unafanya vitu ambavyo
Macha
Nishakutana na mashehe ambao wametoa fatwa kwamba mimi sio Muislamu, nimeshakufuru. Nishakutana na wengine ambao wanakuambia wewe chawa wa Kirusi, mwingine anakuambia wewe let's say una mrengo wa Kiislamu, mwingine anakuambia, yani kila mtu unakutana na ana lake.
Kila mtu ana lake.
Kwa hiyo mimi nishavaa ngozi ya mamba na nani, lakini ninachosema ni kwamba tusitupe utu wetu, tusitupe uungwana wetu kama vile unavyopenda. Ndio maana naambiwa mtreat mwenzio unavyotaka wewe utritiwe. Wewe usingependa mtu aje aanze kukutukana. Let's say kama ni mwalimu kwenye darasa lako, aje ndani ya darasa lako alafu aanze kukutukana mbele ya wanafunzi wako, au nyumbani kwako uko ndani mtu atoke jirani huko aanze kukutukana wewe na familia yako mbele ya watoto wako. Kwa hiyo haimaanishi kwamba uhuru wa kuongea tuvunje. Tukishatoa uungwana at a personal level sio kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani tuwe tuna akili, ndio maana wanakuambia akili za kuambiwa jumlisha na za kwako. Kuna vitu vinaendelea kwenye mitandao, tuvichukue, tuviabsorb, tuvifanyie kazi, na viongozi wetu pia wawe open kuchukua marekebisho. Sisi tunafundishwa, mimi kama Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nazilin nas manazilahum, unapoongea na watu ongea nao kutokana na hadhi yao.
Huwezi ukaongea na kiongozi kama vile unavyoongea na mshikaji wako na nao yeye mtaani.
Mng'ang'aniwa.
Mimi naweza kukutana bana, vipi fresh, tukapeana tano nini tukachangamkiana, lakini nitakapoenda kutana na mtu ambaye kama ni kiongozi wa kidini, awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, au awe ni kiongozi, waziri au rais, kila mtu ana stage yake na uungwana wake wa kuongea. Alafu nasisitiza, key is dialogue. Dialogue ndo inaondosha 90% ya matatizo yanaweza yakakuwa sorted kwa watu kukaa na kujadiliana na kudiscuss. Na nakumbuka juzi Sky nyinyi mliitwa kwenye nini ni kahawa something zile Cafe Talk, mkakaa mkaongea mkauliza maswali, si unajua ile hizo dialogue ndo nadhani especially katika nchi zetu tuongeze, kuwe kuna dialogue, watu wakae wa discuss
Yeah.
Kwa staha.
kwa staha, kwa heshima, yani kiasi kwamba tunapovuka tunavuka in such a way kwamba tumevuka kwa ungwana. Sisi wenyewe hapa waga sometimes hatukubalianagi, kila mtu ana nani, lakini kwa staha, kwa heshima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ningependa tuvizingatie, sio simply because uko nchi fulani. Mimi kama Mtanzania sipendi kuona rais wa nchi yangu akitukanwa matusi ambayo sio ya kiungwana. Kwa hiyo na mimi kama mchambuzi sijawahi kumtukana kiongozi wa nchi yoyote. Kwa hiyo najiongelea at a personal level. Kwa hiyo tuheshimiane sisi wenyewe, tusipojiheshimu sisi watu wa nje ndo wanatuona kwamba hawa wenyewe waheshimiani, ni rahisi kuwaingia, rahisi kuwatumia vibaya. By the time nakuja kugunduka you have been played, it's already too late.
Too late. Sawa. So nasema asante sana ambao umekuwa nasi kwenye GPS leo hii. Nikumbushe SnS Premium, tafadhali pakua application hii uweze kupata maudhui tofauti tofauti ya kufurahisha sana popote pale ulipo kwenye simu yako, na unaweza kuipakua application hii kupitia App Store pamoja na Playstore, au unaweza ukafuata link zilizopo katika description ya GPS hii. Frederick Bundala, nilikuwa na DJ Sma Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye GPS tena nyingine. Tutakutana bila shaka. Kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.